Safi mtazamaji wa Amaica TV, ndani ya Amaica Media tunapenda kuletea mazuri sana kuhusiana na siasa ambazo zinajiri katika eneo la magharibi na si magharibi tu, lakini katika taifa letu la Kenya. Mengi yameweza kujiri. Niko na wangwana hapa. Mara ya mwisho tulipozungumza ilikuwa katika by elections za Malava, North Mbeere, kule maeneo ya Khwisero huko, lakini sasa round hii tunakuja kwa style tofauti in 2026. Yapo mengi ya kuzungumza. Nelson Songa ndio jina langu. Napenda niwakaribishe wachanganuzi ambao niko nao hapa, na kwa bahati nzuri kila mtu anavuta upande wake. Naanza na upande wa kulia, ndugu yangu, naomba ujitambulishe. Karibu sana and happy new year.
Happy New Year to you.
Asante, karibu ujitambulishe.
Mi kwa majina naitwa Simon Mudavadi, mkazi wa Kakamega, eneo bunge Ikolomani, huko ndio mahali nilizaliwa.
Asante. Upande wa kushoto hapo niko na mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Bernard Shirako. Mimi ndio rais wa Bunge la Mwananchi Western Edition Kakamega Chapter.
Aha.
Nafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Last time tukiachana ilikuwa last year.
Kweli 2025. Anyway, karibuni sana. Mheshimiwa Shirako, kwa sababu tumezungumza na Mheshimiwa Mudavadi hapa tukawa tumeangazia mambo ya by elections na mambo venye yalikuwa, lakini wewe kwa ufupi tu tuelezee uliridhika na kila kitu ambacho kilifanyika in November wakati ulikuwa na by elections katika taifa la Kenya ndio tuingie 2026.
Asante sana Bwana Songa. Mimi sikuridhika kama wale Wakenya wengine wengi. Yale maneno ambayo tuliona kwa by election ilituonyesha mambo mengi sana. Tulijifunza mengi. Kwanza, IEBC ambayo tuko nayo haina uwezo wa kufanya election. Ilikuwa litmus test na tayari walianguka mtihani. Jambo la pili, serikali ilitumia mbinu mbaya kunyang'anya wananchi, what we call to sabotage the will of the people, na hiyo haikubaliki katika demokrasia ya kisasa.
Mheshimiwa Mudavadi, umesikia hiyo?
Nimesikia lakini sijaridhika naye.
Wewe pia uridhiki na maoni yake?
Kwa sababu
Mambo ilifanyika kinyume na matarajio.
mambo ilikuwa wazi. Kwa sababu unajua wengi wao, especially at the age kama yo mheshimiwa, wapigi kura. Ni mdomo tu, nipe pesa niweke kwa mfuko na siku inasonga. Lakini mzee ndiye anafanya nini?
Anapiga kura. Hao ndio walipiga kura.
Anapiga kura. Nao walitembea na wale vijana ama wale viongozi wenye walikuwa mrengo ya kando na serikali. Na hakika inafaa wajue, ukiwa kwa serikali huwezi bishana na serikali. Hata kwa babako boma utabishana na babako kweli?
Nataka nimjibu. Kumekuwa na hii notion kuwa vijana hawapigi kura, na hao ni vijana wa kitambo, unanielewa?
Naam.
Vijana wa sasa hivi ndio wana set the pace ya political heat in the country. The reason why vijana hawakupiga kura wakati wa by elections ni kwa sababu vijana wote hawako kwa maboma, vijana wako kule nje kutafuta, unanielewa? Hakukuwa na hiyo holiday ya watu kurudi nyumbani na kwenda kupiga kura. Kwa mfano, ukienda kule kwa village kama Malava, utapata kuwa vijana pale wako Nairobi, wengine wako Mombasa. Kwa hivyo hawakusafiri kurudi pale kwenda kupiga kura. Alafu wale vijana ambao saizi wana determine the political mood ya country, most of them they are going to vote for the first time, bado hawajachukua kura. Na hizi sehemu zote ambazo kura zilikuwa zinafanyika, kura za uchaguzi mdogo, new registration of the voters haikuwa imeresume because they were using the old, walikuwa wanatumia ile register ya kitambo. Kwa hivyo kusema kuwa vijana hawakupiga kura katika by election ni kujidanganya. Hao vijana hawajapata nafasi ya kupiga kura, hawakukuwa pale, na pili ndio wanaregister kupiga kura.
Mdau, umesikia? Kwa sababu vijana wanasema hata wao, nimekuwa na kikao nao wakasema kwamba nyinyi mnatulaumu tu na register ambayo ilitumika ni ya 2022 na Gen Z revolution imeanza 2024. So mbona mnatulaumu?
Exactly.
Unajua, whenever you fail, lazima kuwe na excuse. Hiyo ni ukweli. Vijana walikuwa Nairobi kazi. Still kama 2027 watakuwa Nairobi ka?
Hawatakuja.
Sasa kama sahii wana complain walikuwa Nairobi kazi, si wangekuja wadhihirisha sisi ndio tuko, wakuja wa vote. Unajua once wewe ni mtu mwenye uko na uzalendo na unataka kubadilisha kitu, lazima ujitolee. Kama hakujitolea ile wakati, atajitolea lini? So we don't expect any change from our youth.
Na labda venye unadhani saa hizi, unadhani kuna ile wamechangamkia registration ama bado pia wako kazi?
Nimekuwa Muliro tangu ianze, enda angalia tu hata saa hii ni wamama wako pale. Vijana wanakuja wanaangalia kama picha wanapi.
Mheshimiwa Shirako, nini kinafanyika na vijana? Kwa sababu mnasema kwamba hawakuwa kwa register ya 20 wakati umekuwa na hii nini ya 2022 na saa hizi kuna registration ya voters. Lakini mdau anasema kwamba hata hakuna dalili hawako.
Sasa Bwana Songa, serikali haitaki vijana wa register kura. Hii ni mbinu moja ambayo serikali inatumia. The same way unasikia serikali haitaki Elections za 2027 zifanyike. Mudavadi mwenzake alisema aje kuwa kura ya 2027 itakataliwa hata kabla ipigwe. Hii tayari wanaogopa. Na serikali inatumia mbinu zozote, whether they are delay tactics ama zile za kudivert attention ili waibe kura. Hawa vijana, Mudavadi nimesema vizuri kuwa hawakupiga kura kwa sababu mwanzo walikuwa mijini kutafuta. Pili, majina yao hayako kwenye register. Kwa nini mimi nitoke Nairobi niende mashinani kupiga kura na ilhali mimi sijachukua kura? Unajua sisi hatujui youth ni nini. Saizi tuko 2025. Yule mtu ambaye alizaliwa 1990, huyo mtu saizi ako na 36 years. He's not a youth. Unanielewa? And that guy is a millennial. Na wale watu ambao tunazungumzia, watu ambao wanaenda kubadilisha nchi hii ni Gen Z. Gen Z wamezaliwa kuanzia miaka 2000 kukuja hadi huku mbele. Na kama kuna mtu alizaliwa mwaka 2000, 2003, 2010, unapata kuwa ndio wanafikisha miaka zao 18 huu mwaka ama mwaka ambao umepita. Kwa hivyo kusema kuwa vijana wanakataa kupiga kura ati wamama ndio wamesimama pale wanapiga kura. Muliro Gardens, wewe umeenda Muliro Gardens gani ukapata mahali kuna register kura? Serikali imekataa kutoa registration ya voters kupeleka mashinani. Ati mtu atoke 10 kilometers away uende kwa constituency, sub county, kwa IEBC offices ambazo ziko wapi at the sub county level.
Yeah, IEBC.
Mbona serikali kama haijaogopa wapiga kura, mbona isitoe watu saizi iandike clerks kukuwe na kila polling station so that everybody can move very fast to the polling station achukue kura yake na ajipange 2027. Dakika unajua kutoka hapa kwa mfano hii tuko Lurambi sub county. Hii Lurambi sub county inaenda mpaka kule mahali kunaitwa huko chini huko hivyo ukielekea Bukura. Unaona? Mtoto gani ama mwanafunzi gani ama kijana mgani atatoka kule Bukura akuje hadi hapa Kakamega anakuja kuchukua kura? Mbona wasichukue hizi stations, polling stations waweke kule chini ili watu wakachukue kura?
That is why hukunielewa. When you want change, you commit yourself. Right? If you know very well that huyu jamaa anataka kuniangusha, inafaa umdhihirishie. No matter chenye unanifanyia, nataka kukonfirmia uko wrong. Kama unasema mtu anatoka kule Bukura na already anataka change na umeleta pale, sasa kuja jiandikishe. Before that, tumekuwa na vijana. Wacha tuongelee Gen Z saa hii. Tumekuwa na vijana hawajakuwa wakipiga kura. Nafaa ujue hiyo. Na vijana ndio wamekuwa wakidanganywa na siasa. Angalia Kileo kwa mfano. Aliweka vijana kwa mwili. What happened?
2022.
2022 nini ilifanyika? Na tulijua mpaka last minute Kileo anaenda kuwa governor. Kwanza especially wakati Rais Ruto alichukua uongozi, tulijua 100%. Nini ilifanyika? Vijana mlikula pesa yake, mkamdanganya mko na yeye.
Kumbe
Siku ya kura inafika saa 11 hujapiga kura. Unangoja yule mwenye amekuja akupea 200, mwingine akupea 200.
hata wengine hawana.
Yaani uko na target ya pesa kwa mwenye unataka kupigia kura. Of which mzee na yeye ni mtu mwenye ako na maarifa. Ashaamua kitambo. Mimi nikitoka hapa naenda kupigia fulani kura. Sasa unangoja saa 11 kitu imefika, wakifunga ndio unasema kwamba sijapiga kura. When will you bring change to the world?
Change will come. And if change does not come by will, then it will come through the revolution.
That's
Vijana, mimi najua mimi nazungumzia Gen Z kwa sababu unaona vijana ambao wamekuwa wakitumika na wanasiasa ni millennials kurudi huko nyuma. Ukiangalia magoons, sio vijana ambao wamezaliwa juzi, ni wale vijana wa kitambo. Na uzuri kwa wakati wao unaenda. Hao vijana wa kwanza kufika hadi parliament, kutishia mpaka president mwenyewe akaona yenyewe kweli nchi inaenda vibaya, ni hao ma Gen Z, hawakuwa millennials, hawakuwa Generation X. We are dealing with a totally different generation. Unaelewa? And these guys, kile kitu ambacho serikali inasema vile nimesema ni kuwa sasa wanataka kuwafungia kwa nyima ile nafasi ya kuparticipate in a democratic way. Let us take this registration far away from them ili wasiwezewe, kwa sababu unapata hawa vijana wengi wao hata hawana ajira. Sasa wao kile kitu ambacho wanatafuta ni 10 bob ya bundles ili waweze wakapiga vita kwa mtandao. Wakati serikali inaona kuwa hawa vijana hawana transport ya kufika kule na hawataki kuchukua hii nafasi wapele, there is a reason why we have devolution, na kuna sababu tunakuwa na huduma inafaa ikuwe inafika mashinani. Kama huduma ya kuregister kura peke yake serikali ya William Ruto haiwezi kafika mashinani, hebu niambie ni huduma gani ambayo watu wanapata mashinani?
You know, mheshimiwa, kitu ya kwanza inafaa uweke kwa akili.
Huduma gani?
Wewe kwanza kama mheshimiwa, inafaa kuwa na njia ya kuhamasisha vijana wako. Waambie despite tumeletewa hii kitu mbali na sisi, tujitokeze, Wadhihirishe. Lakini wakati unaongea hivi na uwasaidii na siku zinapita, itafika wakati hawajaregister. Na serikali unajua naye ikishasema kitu itafanyika, itafanyika vile imesema. Nani atapiga kura? Hauna kitambulisho unapiga mdomo.
Sasa katika hilo Bwana Mudavadi, hebu tupee picha ya 2027. Unadhani kwamba kura itaamuliwa na hawa wazee ama vijana bado watakuwa na say?
Vijana hana sei, kijana ni mdogo.
Hata wajiregister namna gani?
Hata wakuje waje. Kwa sababu unajua nimekuambia mwanzo, kijana ni mtu atakaa polling station kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Apewe asanye kwanza, kuna target. Mheshimiwa akikuja, sijapiga, angalia kidole yangu ndio sijapiga kura, nipe 200. Na mzee ni yeye ni mtu alitoka asubuhi, akapiga karudi shughuli za, yeye anangoja matokeo. Itafika saa 11. Kijana amefikisha 2000 yake ndio, lakini hajaamua. Mimi kuconvince huyu kijana it is easy. Kwa nitamwambia kuja ni ukae hapa hata mpaka jioni nitakupea 500. Sasa atakaa. Na mimi najua target yangu ni mzee aende apige ku.
Mheshimiwa Shirako, unadhani kwamba uongozi wa taifa la Kenya from 2027 utakuwa na utaamuliwa na wazee ama vijana watakuwa na sehemu kubwa?
Vijana ndio wanaamua uongozi wa 2027. Na ndio tumejua kuwa huku nyuma watu wengi ama wanasiasa wengi walikuwa wanategemea wamama na wazee. Kwanza hata sio wazee, mimi nitakwambia mimi mwenyewe nimekuwa mwanasiasa na mimi ni mwanasiasa. Wale watu ambao wanasiasa wengi wanakimbilia ni wakina mama, kwa sababu kina mama ni watu rahisi sana kununua. Mama yeye haangalii kesho, anaangalia wakati huo. Ndio hata kile kitu ambacho kilitendeka Malava. Unaona kuwa serikali ikiongozwa na Farouk Kibet walienda wakakampu pale na wakaanza kuchukua vyakula kutoka za GOK zile za msaada kupatia kina mama mchele, unaona, mattress kupatia kina mama, 200 200 kupatia kina mama, soda na mkate, eh?
Soda na mkate.
Sasa huyu anasema kuwa kijana anakuwa rahisi kudanganywa, ila hali wale watu ambao tuliona Malava wakidanganywa na soda na mkate walikuwa kina mama na wazee. Si ni kweli?
Nao ndio walipiga kura.
Hao watu hawakupiga kura. Unaona ile kampeni ambayo serikali ilifanya pale Malava, wangepita with a landslide, sio kupita na kura 300. Hizo ni kura za kuibiwa. Unaona, hizo ni kura za kuibiwa ambazo hata baada ya kutumia hizo mbinu zote vijana hawakuparticipate kwa sababu hawakuwa pale, lakini kidogo sana Seth Panyako angewashinda.
Unajua mtu anaweza kukushindia hata kura moja.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mudavadi, alipoanza Mheshimiwa Shirako alisema kwamba IEBC imefail. Sasa jibu hilo alilolisema naunganisha na kwamba IEBC katika by elections ilishaonyesha dalili kwamba 2027 it will not deliver.
Unajua kitu ya IEBC inafanya inatoa ile matokeo ambayo imetoka. Ushaelewa? Sasa kama hujapiga kura, una expect nikupatie win? Siwezi. Mimi ile kwa sababu Malava najua mlilinda kura kama vijana. Si mlilinda? Wizi ilitokea wapi? Mlikuwa mnasema watarusha, tunarusha. Wanatoa, tunatoa. Na hakika si mlitoa?
IEBC,
Na ukipiga, sorry, ukiangalia kuanzia tu kwa ile station ya kwanza, polling station mpaka ifike kule juu. Si mlikuwa mnafuatilia? Kuna mahali wizi ilifanyika. So whenever you say IEBC ilifail, IEBC haikufail. Ilideliver chenye mlisema ama chenye mlifanya. Ndio ilideliver. Ilitoa zile results zenye nyinyi mlipiga kura. Don't expect IEBC ikuje vote.
Na chenye ilifanya ndio itafanya 2027.
Hey, cause if you don't vote, how do you expect me nikupatie sympathy vote?
Mheshimiwa Shirako, umelipata hilo? IEBC will deliver 2027.
Wenzangu amesema vizuri kuwa IEBC kazi yake ni kutoa matokeo. Hiyo si ukweli. IEBC ni lazima isupervise campaigns. IEBC ni lazima ihakikishe kuwa there are no malpractice. IEBC lazima ihakikishe kuwa elections inakuwa free and fair. Unaona? Na ku supervise campaign IEBC ilishindwa. IEBC haikufunika yale malpractices. IEBC ilishindwa kuhakikisha kuwa elections inakuwa free and fair, kwa sababu kulikuwa na watu pale, watu ambao walichomewa mali zao, kulikuwa na vurugu, watu walikatwa mapanga, unaona? Na IEBC haikuchukua nini yoyote. Na mimi siwezi laumu IEBC kwa sababu ni gani? Yule mtu ambaye anaongoza IEBC, huyo Ethekon huyu, ye mwenyewe hakutaka kuapply hiyo kazi, unaelewa? Hata tunashangaa anakuwaje chairman wa IEBC na ye mwenyewe hakuapply ile kazi. He was just handpicked akwa South Africa. Na akakuja, na kuna Wakenya wengi ambao wanaweza hiyo kazi ambao wali na mimi naambia huyo Ethekon tayari nani alishamwambia Natembeya, amwambia kuwa hii ndio kazi ambayo iko na laana kubwa sana. Wale watu ambao walifanya kazi mbaya kwa IEBC wote wako wapi? Kwa hivyo Makosa ya IEBC haijaanzia hapa Malava. Makosa ilianzia wakati wa selection huko. Na huyu mtu ambaye analeta hizi shida zote ni huyu William Samoei Ruto.
Tuachane na IEBC, Mheshimiwa Mudavadi, tuje katika kaunti ya Kakamega na eneo zima la Western. Mwaka ukienda kukamilika, ile ambayo najua kwamba Mheshimiwa Shirako atalizungumzia. Mheshimiwa Gavana Barasa aliweza kupata kuwa kwamba gavana mchapakazi katika ile polytrack, na vile vile kwamba akaweza sasa yeye ni doctor. Yeye kwamba ni doctor sasa ni FCPA Dr.
Daktari.
Fernandesbarasa. Na pia ikawa kwamba utendakazi wake ndio miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuchangia yeye kuweza kupata nafasi hizo. Ukiangalia kama mwaka wa 2025, miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeweza kufanya kaunti ya Kakamega ikajulikana, kuandaa michezo ya kitaifa shule za upili, kuandaa michezo ya ukanda wa Afrika Mashariki shule za upili, na vile vile katika ile bonanza ambayo tumekuwa nayo ikaweza kuja mpaka kumaliza mwaka 2025. Kwa ufupi tu, hebu ielezee kazi ya Gavana Dr. Fernandes Barasa mwaka 2025.
Kwanza mi naweza sema gavana ni mchapakazi, vile umesema, na ni vile tu ndugu yangu haezi akakubali, na mi naweza nikakuambia facts na facts. Unajua watu wa Kakamega kwanza, sijui mlikuwa mna expect gavana akuja afanye nini. Mwanzo Gavana Barasa alirithi serikali haikuwa na kitu, inafaa uweke kwa akili. Pili, unajua kitambo pesa ilikuwa inakuja direct kwa county. Saa hii pesa inaenda kwa national government. Unaelewa? Inakontroliwa na IFMIS kama hujaelewa. Gavana Oparanya kuna miradi aliwacha ambayo mlikuwa mna expect iishe. At the same time, Gavana Barasa anataka naye afanye kitu yake ambayo itakuwa kando yenye hata mkisema na atasema hata mimi nilifanya hii. Cause akiconcentrate kwa ile ambayo Oparanya alianzisha, mtasema hakuna kitu ulifanya. Vitu zenye tunaona zilikuwa za Gavana Oparanya. Kuna miradi mingi ambayo naweza nikakuambia. Mfano ile ambayo Oparanya aliwacha ni ile level 5 hospital Butere. Si yeye ndiye alikuwa mwanzilishi? Nani alishikilia mpaka mwisho? Kuna Bukhungu Stadium ambaye aliachilia. Nani ameshikilia mpaka mwisho? Angalia hii level 6 hospital. Nani ameshikilia mpaka mwisho? Sasa na yeye angesema awache kushikilia zile vitu zingine, angefanya aje? Na kando na hiyo, kuna barabara iko Lumakanda, sijui kama unaifahamu. Kuna barabara iko Khwisero, sijui kama unaifahamu. Kuna Matungu, sijui kama unafahamu. Kuna vitu mingi, kuna ile ambayo haijai kuwa ile international park ambayo iko Likuyani, ambayo hata Kenya hamungepata ama Kakamega hamungepata kama angekuwa yeye. Kuna mills plant ambayo iko Lugari, ambayo it is first in Kakamega haiko. Kuna ile gold mine ambayo ameleta. Aya, ukuje uangalie miradi zingine, ni vitu mingi sana. Enda milk processing plant ambayo iko Lugari. At the same time muna expect asikuwe number one kwa wananchi. Yeye ni mchapakazi na tupende tusipende, kulingana na kazi yake ambayo amefanya. Wewe kama kijana utaona hajafanya, kwa sababu utaona we ni kijana hujapata kazi, hajakupea kazi, of which inafaa uweke kwa akili. Kakamega County kuna kitu ambayo inaitwa wage bill, ambayo before Oparanya atoke kwa ofisi aliajiri watu wengi kupita ile kiwango serikali inahitaji. Unajua inakontroliwa na SRC kuajiri watu. Sasa vijana wakiona kama mimi sijaandikwa kazi, anaanza kupiga mdomo, anasema ah, hakuna kitu amefanya, of which yeye anajaribu. Kuna mpaka unaweza pata saa hii kitu yenye anaweza fanya ni kuandika watu kwa contract, na kufanya kwa contract lazima you apply, na utapata mheshimiwa, labda watu wako hawako apply. How do you expect kijana ambaye haku apply anasema kwamba hajadeliver? That is the only thing inaweza fanya wewe ufikiria kwamba yeye hajafanya kazi, but indeed wale ambao wameshuhudia ni vitu mingi sana amefanya.
Kwa hivyo kwa asilimia 10 ama 10 out of 10 unampa alama ngapi 2025 Mheshimiwa Dr. Barasa?
Barasa anapata 10 out of 10 without fail.
Mheshimiwa Shirako, umesikia hayo? Kwamba yeye amedeliver 2025 na 2026 tuna expect more.
Nimesikia, nimesikia, lakini sasa Mudavadi, mimi nataka nikuelimishe. Unajua tuko kwa TV na huwezi kuja hapa kusema uongo. Yaani maneno ambayo umesema yote ni uongo. Kwanza umeanza vizuri. Umesema kuwa wakati wa Oparanya pesa ilikuwa inakuja direct kutoka, sijui ilikuwa inatoka direct kutoka wapi. Na saa hii umesema pesa inakuja kwa national government alafu inakontroliwa na IFMIS.
IFMIS.
Sasa hii pesa ya wakati wa Oparanya ilikuwa inatoka international, ilikuwa inatoka America?
Haikuwa inatoka Amerika.
Ilikuwa inatoka wapi?
Ilikuwa inatoka Kenya, lakini wewe was on authority.
Sasa acha nikujibu. Pesa yote ya devolution inatoka kwa national government. Na hiyo pesa inakuja allocation kulingana na venye serikali yenyewe imebudget. IFMIS has got nothing to do with the budgeting. IFMIS ni online system ambayo inatumika for procurement purposes. Unanielewa? Kulipa na kuapply kwa tenders ndio wanatumia kitu inaitwa IFMIS. National government pesa yote ambayo inakolektiwa kutoka KRA, ile pesa ambayo inatoka kwa exchequer inatoka kwa national government. Wakati wa Oparanya bado pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Jambo la pili, unasema kuwa SRC ndio inaandika watu katika county, na kwa hivyo sasa tuwezi laumu Barasa. SRC is at the national level. Ile inaandika watu at the national level. Ile kitu ambayo ile body ambayo inaandika watu kwa county inaitwa Public Service Board.
Najua.
Yeah, those are two different things. Tukitoka hapo turudi sasa kwa maendeleo ambayo unasema Barasa amefanya. Umesema kuwa Barasa ameshikilia Bukhungu mpaka akamalizia. Ni nini haswa ambacho Barasa ameweka Bukhungu apart from ile carpet ambayo hata hii carpet tumekanyaga ni mzuri kushinda ile iko pale, na kuandika pale kuwa Bukhungu International Stadium? Zile chuma ambazo Oparanya aliwacha pale ndo bado ziko pale Bukhungu. Kuja hapa hii level 6. Unasema kuwa Barasa ameshikilia level 6 mpaka sasa. Oparanya alijenga hiyo level 6, lakini Barasa yeye mwenyewe alishindwa, akaichukua akairudisha kwa national government. Ile ujenzi ambayo inaendelea hapo hivyo, Barasa hana say hapo hivyo. It is the military through the national government ambayo inajenga pale. Unasema kuwa Barasa alimaliza level 5 hospital kule wapi Butere.
Butere.
Hiyo peke yake ndio project ambayo Barasa amefanya akakamilisha. Hiyo naweza kubali. Mimi siwezi kataa kusema kile kitu ambacho kinaonekana. Angalau amekamilisha na akaicommission. Ndio sababu hata aliita Ruto kuja aone tu, this is the only thing I've done in Kakamega. Umesema kuwa kuna milk processing plant in Lugari. Hakuna milk processing plant in Lugari.
Not in Malava, in Malava.
Ah, mimi nimesikia Lugari. Mimi nasema tu maneno ambayo umesema.
Hiyo ni kukosea, hiyo ni kukosea. Malava.
Na hiyo milk processing plant Oparanya ndiye alijenga. Kile kitu ambacho Barasa alifanya ni kupeleka pale ng'ombe 5 na kuzipea Napier grass. Hakuna kitu yote ambacho kimeendelea. Iko pale Tumbeni. Enda uangalie. Hakuna kitu pale. Unaelewa? Unasema kuwa kuna factory ya kujenga sijui ya unga wapi? Lugari.
Lugari.
Hiyo unga inaitwa aje? Ambayo inatoka pale. Juu tuko na dola, tuko na jogoo, hiyo unga huko inatoka inaitwa aje?
Yaani hata yaani kumaanisha hauko sure, hujatembea.
Na nataka nikujibu, nimekuuliza tu hiyo unga. Wewe mwenyewe unafuata Barasa. Hiyo unga ambayo inatoka pale. Kuna unga ambazo tunajua kama Kifaru, tunajua unga zinaitwa Dola, kuna unga inaitwa Jogoo. Ile unga ambayo Barasa anasiaga kule Lugari inaitwa aje?
Kitu cha kwanza ni kurekebisha.
Haujui. Hiyo unga inaitwa Fuka. Wewe nikuulize, hizi supermarkets umetembea, umeona unga imeandikwa suka kwa soup nini Fuka kwa hizi supermarket?
Ngoja.
Hakuna. Wanasiaga hiyo unga wanauza wapi? Kama sisi wenyewe hatuoni hiyo unga kwa supermarket.
Unajua,
Ama umeenda Khetias umeona unga inaitwa Fuka? Hakuna.
naomba unanipea muda wa kujibu.
Unaona? Tuacha tutoke hapo. Pana, nimekupatia nafasi ukaongea, nimekupea nafasi ukaongea.
Unanipea muda wa kujibu.
Ni wakati wangu wa kuongea. Kumaanisha hata ile kampuni ambayo Barasa alijenga huko ya mahindi ya unga ilifanya nini? Ilifail. Ndio sababu hata wewe haujawahi jua hiyo unga inaitwaje na haujaiona. Vile mimi pia sijaiona na mtazamaji pia hajaiona unga kwa supermarket yenye inaitwa Fuka. Barabara zote ambazo Oparanya alijenga, hizi feeder roads 10 kilometers, Barasa hajawahi maintain hizo barabara. Ile barabara ambayo unasifia ni ile kutoka ya Lumakanda, ni ile barabara ambayo Barasa alitengenezea deputy wake ya kwenda kwake Munyonyi Savula. Ile barabara ya Khwisero, hiyo ni barabara moja ambayo Barasa alijenga. Lakini barabara ngapi ambazo Oparanya alijenga? Sasa niambie, wakati wa Oparanya kulikuwa na Oparanya Care. Wamama walikuwa wanazaa hapa hivi bure na ikisaidiwa na Linda Mama. Barasa ameleta Barasa Care gani? Hiyo pesa ambayo Oparanya alikuwa ameweka kwa Oparanya Care, Barasa mbona hataji? Oparanya alikuwa amenunua tractors za kulimia watu mashamba kwa bei ya chini. Hizo tractors zote ziko wapi? Zimesimama kule chini huku kwa Kakamega wote huko. Ikiharibika kitu kidogo, Barasa anaita akona na makatezo wake hapa hivi. Wanakuja wanavuruta, wanaenda wana auction, wanauza 150,000, wakifika huko nje wanaenda wanagawana. Hizo tractor umeona zikilima wapi? Hizi tractor hizi nini za firefighters hizi nini trailer za kuzima moto ziko pale Oparanya alinunua. Kuna zile ambazo national government ilipeana, kuna zile ambazo zilikuwa kwa municipal, zote zimekwama.
Juzi nyumba ya Mheshimiwa Mkono imechomeka hapa Joyland, 3 kilometers away from town. Nyumba ilichomeka mpaka mwanzo mpaka ikaisha yote. Tractor ya kubeba maji ya kwenda kuzima moto haikufika pale. Sababu gani? Clutch imechomeka. Clutch ni shilingi ngapi? Niko sure hiyo clutch haiwezi fika hata 100,000. Lakini Barasa ni afadhali aende China alete watu wa wale watu wa nini? Wale wa racing wanaita aje hao? Wa Safari Rally wakuje wapigie watu kelele hapa kwa roundabout, eh? Awalipe 10 million, ila hali hata saizi hii county government, hii ofisi ikichomeka hapa itachomeka ishe yote. We don't even have personnel there. Eh? So what exactly has Barasa done?
Unajua
Hakuna kitu ambacho Barasa amefanya.
naweza nikajibu ama nimpe muda.
Umesikia kile ambacho amesema na ni kama anapangua kila kitu ambacho umesema wewe.
Unajua kuna kitu inaitwa defense mechanism, anajaribu kudefense. Lakini ukiangalia kitu kama hiyo level 6, unajua budget yake ilikuwa ishatoka. Bukhungu budget yake ilikuwa ishatoka. Sijui kama unanielewa. Pesa ilitoka ya kujenga ile hospitali. Lakini kwa sababu haikufanya kazi, wana expect governor atoe wapi pesa? Unajua kwa national government, whenever something imekuwa budgeted, serikali inajua kwamba hii pesa itatumika kwa hii kitu fulani, na pesa ishatoka. Na pesa haikutumika. Tu inafaa elewe county government zinafanya kazi pamoja na national government. Si kwamba alipatiana hiyo, hapana. Hata before Oparanya atoke kwa ofisi, alikuwa asha sign hiyo level 6 iende kwa national government. Inafaa ujue hiyo. Alikuwa asha sign. Bukhungu Stadium mnalaumu, hiyo carpet tungekaa kabisa, hatungeiona. Mmekaa na nyasi miaka ngapi huko Bukhungu Stadium? Saa hii kufikia the end of this year Bukhungu itakuwa inatumika. Na kama sasa angekuwa yeye aseme kwamba hapana, ile miradi ilianzishwa na mtu fulani mwenyewe akamilishe, mngefanyaje? Ako anaangalia, anaona kwamba despite nataka nione yangu, hata ya mwenzangu yenye alianzisha na akawacha na pesa ilitoka. Kwa sababu unajua inafaa amobilize resources. Na kumobilize ni kukuja kwa rais. Lazima aongeleshe rais amwambie. Kwa sababu anajua hiyo pesa, hiyo kiwanja pesa ilitoka ya kujenga na haikufanya kazi. Ndio maana nikaanza nikasema alirithi serikali ambayo haikukuwa na kitu na ilikuwa na madeni.
Kwa hivyo imebidi kwamba aweze kushughulikia.
Ashughulikie, aingie ndani.
Kwa muda huu wa miaka inaelekea 4 hivi, unasema kwamba amejaribu sana.
Hata nikwambie ukweli chenye amefanya, sidhani kama Oparanya angefanya hiyo kwa hiyo muda yenye amefanya miaka. Unajua Barasa amekuwa kwa nini miaka ngapi?
Huu ni mwaka wa 4.
3. Ndio imeanza, huwezi hesabu hiyo.
Huu ni mwaka wa 4.
Ndio imeanza. Lakini ukiangalia yenye amefanya, huwezi linganisha na Oparanya. Nikwambie ukweli. Miaka 3 na already tuko na vitu zenye tunafanya nini? Tunaona. Sasa hii kama ambia youth wako wameandika kazi, wameadvertise kazi ya youth, County Youth Service, wali apply. Watakuwa tu kusema afanyi. Kuja, unajua ukiwa karibu na mtu ndio unajua anafanya ka. Gavana Barasa akienda kulaunch kitu, wewe unaenda.
Wewe nikuulize Mudavadi.
Uliza, wewe unaenda.
Wewe tumekuuliza, wewe umesema Barasa amefanya kazi mingi sana. Hiyo kazi ambayo Barasa amefanya, wewe hauwezi ukihesabu. Ukiulizwa unasema Oparanya aliacha madeni. Sasa hayo madeni Barasa ameyalipa?
Kulipa, kwa mfano kama unajua hiyo level 6 ni pesa mingi sana ambayo ilikuwa inahitajika ndio ikamilike na ambayo ilikuwa ishatoka. Na huwezi enda kwa budget yenye iko utoe hiyo pesa unapeleka kwa budget yenye ilishapiti. Unanielewa? Kwa sababu unajua at the end of the year wewe utataka kuona vile unaongea amefanya nini. Sasa lazima aongee na rais amwambie rais afanye akishikilia hii ili yeye afanye mradi mwingine kwa pesa yenye imefanya nini? Imeletwa kwa county. Kwanza akichukua kama imekuja 600 million ya tuseme kwa mfano ya health. Achukue yote apeleke wapi? Kwa level 6. Hizi vitu zingine kwa health zitarun. Haziwezi zikarun.
Sasa Mheshimiwa Shirako, kulingana na Mheshimiwa Mudavadi anasema kwamba Governor Barasa kwa 2025 alipata 10 out of 10. Wewe mpe alama zake kwa 10 unampea ngapi?
Barasa mimi nampea 0.5 out of 10 na sababu zangu ndo hizi. Kwanza kuna hiyo poll ilitoka ati Barasa is the best performing governor, si ndio?
Kwa kazi yake.
And then a week later songa. Kuna tena vingine poll ingine ikatoka Kakamega is the least developed. Unaona? Yaani tangu 2022 Barasa is the best. Ameenda akahongana huko, akatoa the best. Lakini hajahongana huku nyuma. Then after ashakuwa the best, kaunti yake inakuwa the least Improve. Unaona? After that tena wiki moja inapita, Kakamega inakuwa the dirtiest county in Kenya. Eh? Yaani hizi vitu zinafuatana. Wiki haijaisha, wafanyikazi wote wa kufagia wanagoma. Anatengeneza tournament pale, watu wanatoroka. Now, best performing in what? Even just organizing a simple tournament. Unaona? Even just organizing a simple tournament, Barasa alishindwa.
Unajua
Uliona alitoa mpaka mabasi. Akaenda akaweka mashinani, akaweka free transport wapi? Tubuhungu. Na mimi naambia Barasa, mimi tangu kitambo, mimi kwanza hata naambianga watu wa Kakamega, nyinyi mlifanya makosa. Mngechagua mtu ambaye ako na tajriba ya uongozi. Mlichukua mtu mkaokota mtu mkaweka pale kwa governor.
ndugu
Pip. Unaona kama kuchukua tortoise. Ukichukua tortoise uweke juu ya meza na uchukue ndege uweke juu ya meza, kuna vitu tofauti.
Ivan, huyo ni FCPA. Huyo ni FCPA bwana, mtu tunaongelea.
Hold, hold, hold.
Ni stima.
Ni stima.
Hapana.
Proceed. Aendelee.
Yeah. So this is what I'm saying.
Naam.
Barasa hana ile networking skills. Barasa can be an FCPA, lakini sio kwa political arena, sio kwa public service. Barasa wakati Cleo alianza kufanya tournament yake kule Mumias Complex, Barasa alienda akafungia Cleophas, akamfukuza kule, si ndio? Akapeleka tournament yake ya kwanza. Cleo akatoka pale akuja akaomba nafasi huku Lions Ground. Barasa, wewe umefukuza watu pale chini. You are not supposed to use that space. Tena umefuata Cleo tena pia yeye alete tournament yake tena the same same town mahali Cleo anafanyia. And then again Cleo beats him in his own game.
Unajua I think
Watu wanatoroka wote pale, wanatoka wote wanaenda chini ya mataa, wanaacha Barasa kwa mataa.
fine. Unaona kitu yenye nataka kurekebisha kwanza, hiyo kuleta basi, wewe huna uwezo kufika kuja kuona tournament. Mtu amekusaidia. Unasikianga tu kwa TV. Raundi ameamua hapana, kwa sababu huna uwezo kufika pale, wacha nikusaidie, ukuje ufanye nini?
Acha nikusaidie tu.
Ili usikuwa kama vile unaongea hujui chenye unaongea ya kwamba ilifanyika. Unajua itafika mahali utasema kwamba walitudanganya tu tournament ilikuwa, lakini alitaka wewe mwenyewe udhihirishe na macho ya. No wonder akaleta basi ili ukuje ufanye nini? Ushuhudie yenye anafanya, anasema ni ukweli tu.
Na bado hizo basi watu walikataa kuzipanda. Na kwa Cleo naye watu walifika aje huko? Kwani watu wa Cleo walipanda ndege ama wao walifika aje huko?
Wacha nikwambie.
Sababu kwa Cleo kulijaa kushinda kwa Barasa.
Unajua huna evidence. Hizo ni allegation nasema kwa sababu hata ukileta ukiangalia ile area, unajua Bukhungu ni kubwa. Inafaa ujue hivyo. Na watu walijaa. Bukhungu ni kubwa, huwezi linganisha na Lion ni kiwanja wanafunzi wa grade 1. Na hiyo ni international stadium na watu walijaa. Tu unafaa ujue kwamba Barasa ni mtu ambaye anataka vijana, hata despite uko na talent, mnalia kwamba hamuna nini? Akileta kama hiyo ilikuwa 20 million tournament, utaenda nyumbani ukiwa na bidii, ukiwa bure. So ndiye akaleta at least vijana fanye nyinyi wenyewe. Kwa mfano kama timu yako ilifail kuchukua ile 10 million ama ile pesa ilikuwa imewe, so yeye ni mtu ambaye anataka akikaa, hataki, ana balance. Si kwamba useme tu kwamba amelalia area moja, hapana. Anang'ang'ana akilalia huku tena anakuja lalia side yako, a balance. Wewe mwenyewe ufanye nini? Mkisema kwamba yeye anasaidia mama, analeta tournament ya vijana ambayo tuko idle kama sisi na mimi na wewe tu participate, tupate nini? Juu anajua hata akileta kazi ya kuadvertise kama yenye ameleta ya kazi mashinani au uta apply.
Sawa. Mheshimiwa Mudavadi, tunajua kwamba Mheshimiwa Oparanya ni miongoni mwa viongozi ambao walimleta Dr. Fernandes Barasa.
Ndio maana amemrudia.
Hilo Mheshimiwa Shirako utalijibu, lakini wacha nililete hivi. Na kumekuwa na mvutano fulani 2025 tumeweza kushuhudia na tukaona ile G8, lakini tunapoanza mwaka 2026 tumeona picha kwenye mitandao na video fulani zikionyesha kwamba Nabii Nabwera ambaye 2025 alidai kwamba ndiye alikuwa mshindi katika uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega, na kwa sababu ya mvutano huo ikawa kwamba hawapatani, lakini tukaona wakisalimiana kwenye mahafla fulani ya matanga na ikawa kwamba basi wameweza kukubaliana kuja pamoja, lakini baadaye kwenye ukurasa wake wa Facebook Nabii Nabwera anasema, "What handshake, my candidate is Elsie Muhanda." Nizungumzie hilo.
Mimi kwanza naweza sema nilikuambia mwanzo, mimi na wewe kwa siasa ndio tutakuwa na vita, lakini kwa viongozi hakuna vita kwa siasa. Mimi nitakosana na wewe kwa siasa, nikuje nikukate, lakini unajua ikifika jioni wanasiasa kwa wanasiasa wanapigana, sema hapana, Mheshimiwa Raundi ulinilima sana bwana, punguza maka.
Makali.
So what I mean is this. Siasa ni karata. Na Nabii wakati alishikana na Barasa aliona hawezi. Unajua kama angekuwa Mheshimiwa Savula kurudi chini, awachie Nabii. Nabii ameanguka mara ngapi? Inafaa ujue. Kama angerudi chini, angepata hiyo kiti. Na amekuja akakaa career akasema ya kwamba nisiporudi huku, amekuwa mtoto mpotevu. Ile ambayo unasema alirudi baadaye akatweet. Obvious, unajua kuna opponents. Na I'm sure kuna watu wako behind Nabii. Niko sure alimkashifu akamwambia mbona wewe ulienda? Sasa lazima akuje. Unajua mwanasiasa ni kujikaza wakati mwingine. Lakini roho ya Nabii iko kwa Mheshimiwa Fernandes Barasa. No wonder in public alikuja, mbona hakuenda kwa, ingekuwa kama waliitana kwa hoteli kama golf ndio ungesema ya kwamba hii ilikuwa tu ni local arrangement yangu na ye, lakini ilikuwa in public. Mahali watu wako, hata mpaka mwenye alikuwa pale akasema alishangaa vile huyu ndugu yangu alishangaa. Nabii imekuwaje nilikuwa nakuamini.
Kwa hivyo pamoja na utendakazi wake Gavana Barasa, alafu na ushirikiano ambao pia ameweza kurejesha na Nabii Nabwera, yeye ni tutam.
Bania, nilikuambia, nilikupea orodha ya magavana. Kakamega tufikirie mambo ya 2032.
Mheshimiwa
Barasa ni two term.
Shiraka, umesikia Waziri Oparanya amerudi kwa Gavana Barasa.
Na anamsupport.
Mimi kwa mara ya kwanza,
Na wamekuwa wakilia enzi.
Zonga, kwa mara ya kwanza ndio nimekutana na mtu ambaye anasema Barasa tutam Kakamega County. Mimi naishi hapa Kakamega County, napanda tuktuk, napanda matatu, napanda baiskeli, napanda pikipiki. Natembea kwa miguu. Lakini kwa mara ya kwanza nimeshangaza kupata mwananchi mmoja anasema Barasa tutam. Kwa sababu mimi nimekuwa mpaka kule kwa ofisi za counties.
Tutam.
Hata wafanyikazi wa Barasa wanasema one term. Unaona?
Unajua hiyo ni allegation.
Hiyo ni ukweli.
Hakuna.
Hiyo ni ukweli nasema. Kwa sababu gani? Hata wao pale amewafail. Unajua Oparanya wakati alikuwa hapa, Oparanya aliandika watu wengi sana wenye wako on contract, akaweka kwa PNP.
Exactly, umeridhisha sasa.
Unaona? Barasa, hao watu wote amewaweka kwa contract, hakuna mtu Barasa ameconfirm hata mmoja.
Nashukuru. Utaconfirm aje wage bill iko juu?
Eh?
Utaconfirm aje?
Umesikia? Hii wage bill imekuwa juu wakati wa Barasa peke yake na wakati wa Oparanya na wage bill haikukuwa juu.
Oh, hapana. Oh.
So even from the offices themselves, the county offices, in the halls of the county offices wanaimba one term. So nimeshangaa sana kuona Mudavadi anasema two term na kila soko lazima kuna mwendawazimu. Nirudi kwa support ya Barasa. 2022 hawa watu walisupport Barasa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Haikuwa hata sababu ya Oparanya. Na mimi huwa nasema kila wakati kuwa the best candidate wa Oparanya alikuwa Professor Kutima. Lakini huyu Barasa alikuja akaanza kukatia mti juu. Alitokea huko na ilikuwa kitambo, ilikuwa bora uende huko Opoda upeane bahasha nono. Raila akitoka kule akuwekee mkono kuisha. So Oparanya alisupport Barasa under conditions. And then akakuja akadanganya watu wa Kakamega kuwa FCPA anakuwa replaced na FCPA. Manager anakuwa replaced na manager. Bila kuambia watu kuwa Oparanya kuwa FCPA, yeye mwenyewe amekuwa mwanasiasa, amekuwa MP kule Butere, yeye ndiye alitoa Professor Anangwe. Amekuwa assistant minister wa planning the whole country, ndiye akakuja akakuwa governor. Barasa, makosa ambayo watu wa Kakamega walifanya, wangemwacha aenda anzie Kholera Ward asimame MCA. Akitoka pale ajaribu MP Matundu, akitoka pale akuje Senate by 2050.
Bana. Huyo sio diploma holder bana. Huyo ni FCPA, mtu anajua accountability.
Ndio hiyo sasa.
Na Kakamega inataka mtu wa kufanya wa mipango.
Na Sasa huyu ameshindwa kupanga, ndio sababu 2027 watu wa Kakamega wote wanasema Barasa anaenda nyumbani. Ukiona Oparanya akienda pale kuwa ana support Barasa tutam. Oparanya yeye anatetea mfuko wake. Oparanya is an old man ambaye hawezi akasimama kitu chochote sahi. Oparanya hawezi simama president, Oparanya hawezi simama governor. Oparanya ako na kiburi, hataki kurudi kuwa senator kama governor wa Uasin Gishu.
Mandago.
Unaona? Ako na hiyo kiburi. So what he wants ni a maintain pale kwa national government. Na Ruto ashamwambia sasa, wewe kwa vile ni baba alifanya nikakupea nafasi, nataka ukuje usupport huyu Barasa, ndio Barasa anisupport, ndio 2027 nipate mahali pa kukuweka. Na hawajui kuwa Ruto ni mkora. Huyu Ruto hajawahi promise anything na akadeliver. Na wale watu wote ambao Ruto huwa wanamsupport anawatenga.
Ay, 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 ay.
Cleo Malala, unakumbuka? Na si yeye aliletea Ruto kura hapa hivi. Nani alifukuza nini rally ya Ruto hapa Bukhungu kama nani Cleo ameorganize? Sasa alikuwa Oparanya. Sasa hizi nani mwenye ako kwa government karibu na ngoja tu.
Naweza kujibu? Naweza kujibu?
Nani ako karibu na Ruto sahi? Ni huyo Oparanya. Si ndio? Huyo Raila. Raila kabla akufa, si ndio alikuwa anapigana vita na Ruto? Lakini alichukua Raila akamweka pale na akachukua Gachagua akafanya nini? Akamtema. Sasa huyu Ruto ni yule mtu wa use and dump. Kama kuna ile mtu unasikianga rubber stamp, Ruto anapiganga rubber stamp. Akishakutumia anakuachilia. Hata huyo Oparanya na wakina Mudavadi hao wanataka kutumika tu, wakishamaliza wanatemwa kule nje.
Naweza jibu issue na Kileo kwanza kutupwa nje ni kiburi yake kwanza.
Mjibu.
Kileo ako na kiburi kidogo. Jambo la kwanza, Kileo alipewa kwanza, ilikuwa nafaa apewe waziri, akakataa. Hiyo ni kiti kidogo sana kwake. Wakapatia running mate wa, unakumbuka, waziri ambaye angali mpaka saa hii. Kileo akapewa kuwa SG, sijui kama unakumbuka. Lakini kwa sababu unajua mimi kama mimi ni baba yako, ndugu yangu, mimi nakuambia enda hapa na wewe unanilima. What do you expect? Hata kama nilizaa kijana nje, nitamuleta. Wacha nikwambie, nitamuleta ndio ujue mko ndume wangapi. Kileo na Gachagua hawakuheshimu Rais Ruto. Umeongelea Rais Ruto kutodeliver. Sijui kama ulikuwa unaenda tournament ya Kileo imekuwa Lions. Ulikuwa unapita milimani. Umeona zile nyumba za house lady? Ama sijui kama nini? Affordable housing.
Nimeziona.
Milimani.
Nimeziona.
Sasa unataka deliver nini kitu kingine? Kitu cha pili, nakupea mfano. Sasa nakupea ndio ujue ni mtu akisema anatenda.
Anatenda.
Hao ni vijana ambao walikuwa wameconcentrate kwa Rais Ruto na wali expect rais achukue vijana bila kujua kwamba rais ni wa Kenya yote. Unaelewa? Ulikuwa una expect kijana Rais Ruto akupee wewe kazi. Sijakataa ungepewa. Lakini sasa kuna wale watu wengine wa Kenya wote, si lazima kuje kwako, lazima aokota hapa, aokota hapa, aokota hapo ili afanye nini? Mnasema kwamba rais hana matumaini. Rais ako na maono makubwa sana kwa Kenya. Na everything ana try, na anybody mwenye ako na vision ni mtu mzuri kuliko mwenye hata ndio mnasema kwamba hata ile Singapore anatuambia tutafika, lakini ni mtu mwenye anaona ile vision ya wapi? Ya hata ukiwa shule ulikuwa unatamani kuwa nani? Ulikuwa na vision. When I grew up nataka nikuwe daktari, nataka nikuwe pilot. You see? So whenever uko na ile nini, unataka watu wako wako kwa maisha gani? Mzuri. So when you talk of Kileo na Fernandes, Kileo mwenyewe alijiharibia kwa rais. Mpaka Gachagua mtu mwenye aliselect Gachagua alikuwa ni Rais Ruto, kama hujui. Wabunge wote walikuwa wamepitisha Kindiki. Sijui kama unakumbuka. Mpaka rais mwenyewe akakuja kwa media akasema, wabunge wote walikuwa wamemkataa. Mimi ndio nilikubali. Nikasema kuje tufanye nini? Lakini kwa sababu Gachagua ako na kiburi fulani, anataka kuwe juu ya rais. Unajua rais is the head of state. Wewe ni vice, ndio maana unaitwa vice. Huwezi itwa president. So yeye angekuja atulie. Narudi kwako kwa kusema gavana Oparanya alituletea Fernandes Barasa badala ya Kutima. Tuseme tu kweli. Kutima. Si kwa ubaya, Kutima. Hata wewe chukua tu picha Kutima. Ni nini angefanyia watu wa Kakamega? Tuseme tu kweli. Hata tungesema ndio Fernandes Barasa ako kando, tumeleta Kutima. The occasion tulienda function somewhere nikiwa na Oparanya. Oparanya akagawa pesa, pesa ikaisha. Akaambia Kutima, haya mheshimiwa, wewe ndio unataka ugavana nikitoka, watu wamebaki hapo. Watu wangapi? Walikuwa wamebaki watu 10. Haya leta. Kutima alifanya tu hivi 1 2 3 4 5 6 7 8 na akatoa 10,000. Oparanya akamuuliza, kama mimi mwenyewe natoa pesa zangu halali watu wakiona, na wewe ndio unataka ugavana, unahesabia pesa kwa mfuko, inamaanisha nini? Inafaa uweke hiyo picture, hange deliver. Oparanya aliona giza kwake, kwa sababu unajua kiongozi yeye kwanza. Oparanya alipatia Kutima mpaka akampatia waziri wa agriculture ambaye iko na uzito, ili akuwe karibu na mwananchi. Kutima alikuwa karibu na mwananchi. Kutima akiingia kwa ofisi ulikuwa unajua anaingia? Haukuwa unajua anaingia. Ndio maana akaona hapana, mtu ambaye anaweza deliver Kakamega it's only SK Barasa Fernandes. Ndio akafanya nini? Akakuja. That is why everything we are doing. Hata Oparanya amekuwa kwa uongozi, sijui kama umepita hapo Equity saa hii. Umepita Equity? Umepita Equity ukinani?
Nimeona wamepaka rangi hapo kwa nini?
Hivyo ndio unafikiria.
Kuna rangi nyeusi wamepaka hapo kwa roundabout.
Unajua uko na dhana ya rangi, lakini umepita. Hiyo ni rangi.
Nimepita.
Oparanya aliweka. Tusiongee. Na alikuwa miaka 10 hakuweka.
Hakupaka rangi.
Mumesema sabotage ya kazi, watu sijui waligoma kazi nini na nini. Unajua nyinyi ulipita Kakamega ndio, unajua Christmas watu wana break for holiday. Unaelewa? Hata wafanyakazi wao wana break. So mlikuwa mna expect hiyo Christmas, mliona town kidogo within 3-4 days imechafuka, mnaanza ameshindwa. Si kushindwa. Wakati alirudi 3 days, town imerudi venye ilikuwa ama haikuwa?
Acha nikujibu, acha nikujibu.
Si imerudi safi? Ngoja nimalize ndio sasa ukinijibu unarudi kunijibu.
Sawa, sawa, sawa.
Si imerudi iko safi. Umesema ufanya nini Barasa haezi confirm watu. Hata confirm aje watu? No Oparanya before atoke. Mtu yote mwenye alikuwa kwa contract was confirmed. Mpaka ile wage bill. Na unajua hii board yenye unaona hapa Kakamega iko tu na uwezo ya kukuajiri na ina forward hiyo majina kwa national government ya kwamba hao ndio waajiri mshahara mfanyakazi wa county. Unaona majina zinaendanga Nairobi. Wajue kwamba ndio kuna watu wanaitwa cost workers. Na mtu mwenye ana monitor ni national government, si hii board. So whenever you say that hii ndio inaandika, hapana, hii inaandika ndio tunakubali, lakini majina mpaka iende na national government ikuje kaangalia Kakamega maajiri wafanyakazi kupita kiasi. So what came is it is either uende kwa early retire. Mpaka by the way governor alitoa hiyo nini sijui akasema mfanyakazi ambaye amefikisha 50 na ako willing kwenda nyumbani akuja resign, nitampatia 150,000 na atalipwa 3 months ili hata yeye apate nafasi ya kukuandika wewe. Sijui kama unapata hiyo point. Saa hii Kakamega huwezi andika mtu, wage bill ilienda juu. Saa hii chenye anaweza fanya ni kuandika wewe kwa contract, akingoja ipate nafasi akufanya nini? Akuconfirm. Hii ndio kitu yenye inafanyika Kakamega. So msilaumu yeye.
Leta jibu lako Mheshimiwa Shirako.
Sasa mimi nataka nikujibu. Wewe kama unafikiria kuwa Oparanya aliangalia Kutima kwa kuhesabu pesa kwa mfuko na akaona kuwa huyu mtu hawezi ongoza nchi ama kaunti kwa sababu hiyo, then unajua wewe unaweka dhana yako, leadership yako, yardstick yako ni how much can somebody remove from the pocket na apeane kwa handouts kwa watu.
Ile wazi, tunaongelea uwazi.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi si eti naongea kuhusu Barasa kuanguka, kushindwa kutimiza matakwa yake kwa sababu mimi nimetafuta kazi kwa kaunti na nikakosa. Mimi naweza nikakwambia tangu mimi nizaliwe sijawahi apply kazi mahali popote.
Ndio maana unalia.
Sio hata leave alone, hata even at the county level, even at the national level mimi sijawahi. Kwa hivyo mimi wakati nazungumza, nazungumza kwa niaba ya yule mtu wa chini, nazungumza kwa niaba ya mwananchi mwingine. Kwa sababu mimi kama mwanabunge nakaa na hao watu wananielezea mashida zao. Barasa ni mtu ambaye amefail. Na Oparanya mwenyewe alisimama akauliza watu wa Kakamega, huyu mtu alitoka wapi? Unaona? Kwa hii miaka 4 ama hii mwaka ya 4 ambayo inaanza, Oparanya mwenyewe aliona kuwa enyewe ameleta huyu mtu hapa lakini hajakamilisha chochote. Apart from baada ya kushurutishwa na Ruto, ndiye akasema acha nimsupport for my own gain. Lakini ingekuwa tu ni kwenda tu na utendakazi, Oparanya mwenyewe anajua kuwa Barasa alimfail. Unaona? In fact yeye ndiye amefanya popularism ya Oparanya ikaenda chini. Juzi wakati wamefanya poll ya kuangalia wale viongozi ambao wako na ushawishi zaidi hapa Western, Oparanya angekuwa among the top. Lakini unaona kwa nini? Ni kwa sababu ile bidii ambayo alifanya ilikuja ikaharibiwa na huyu gavana ambaye amemfuata ambaye ni Fernandes Barasa. Fernandes Barasa angefanya kazi hata nusu tu ya ile kazi ambayo Oparanya alifanya, ange maintain hadhi ya Oparanya. Unaniambia kuwa Cleo alikuwa na kiburi, na wewe kama mzazi ukiona mtoto ako na kiburi unaleta hata mtoto ambaye ulizaa nje. Hakuna vile mtoto wewe utakuwa unafanya tabia mbaya, vitu mbaya mbaya kama mzazi, na unatarajia watoto wa siku hizi waseme tu huyo ni baba yangu. Kuna watoto ambao watasema baba, hapa unafanya makosa. Cleo alisema vizuri kwa ile kitu ambacho kilimtenganisha na Ruto. Yeye aliangalia kwa yeye hawezi ua watu, hawezi fanya ufisadi, hawezi fanya nini, hizo vitu mbaya mbaya hizo. Unaona? Gachagua is a truthful man. They fall out of because of what? Because of the character. Unaona? Gachagua ni mtu wa kusema ukweli. Ruto ni mtu wa kudanganya. Wakati aliambia watu wa Nairobi anawapatia mashini ya kutengeneza chapati milioni 1, watu wa Nairobi wamepata hiyo mashini? Hawajapata, si ndio? Sasa vitu kama hizo, wewe mwenyewe hata baba yako unasema, mimi babangu hatupatanangi, kwa nini babangu akishalewa anapiga kila mtu kwa boma. Anapiga mama yangu.
Can you disown your father? Can you disown your father?
Unaona? Yes, it's possible. It happens. It happens.
Children wana disown wa baba zao, mababa wana disown watoto. Kwa sababu gani? Tabia haziendani, mienendo hazifanyi nini? Haziendani. So na Ruto naye anajulikana kwa tabia yake. Nimekwambia yeye ni mtu wa use and dump. Na kisha kutumia, ukijaribu kumchallenge. Ruto is one man who is never challenged. Watu wote ambao wamechallenge Ruto wako wapi? Either amewang'oa, na asiposhindwa kukung'oa anakumaliza.
Napenda tupige hatua, maybe mtayaongezea ndani, lakini tuangalie sasa kwa mapana marefu eneo la Western. Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na Tawe Movement. Tunaelewa kwamba kuna Funguo Movement ambayo imekuja na Bisau, lakini katika utafiti wa Infotrack ulimweka 50% kuwa na ushawishi eneo la Western, Mudavadi 32 akifuata na kina Wetangula pale. Hili linamweka katika nafasi gani? Manake pia umetushawishi tuamini utafiti wa Gavana Barasa kuwa the best governor.
Unaona, kitu cha kwanza ndio wanasema kwamba yeye ndio wa kwanza kumobilize watu kwa ushawishi. Lakini unajua saa hii inafaa ujue kwamba Mudavadi saa hii anataka aone maendeleo yakikuja kwa watu. Saa hii siasa hajaingia wakati wa siasa ba. Kitu ambacho kimemweka Natembeya kwa ile nafasi unaona, kwa sababu Natembeya amesahau watu wake, anakuja kufanya Western Kakamega ambayo ni kaunti ya Fernandes Barasa.
Na mwanzo unakubaliana na utafiti huu?
Sikubaliani nao.
Okay, endelea.
Kwa sababu unajua wewe umaiona Mudavadi, unajua Mudavadi saa hii na Wetangula ndio viongozi tunaangalia saa hii. Nao mostly hata wana wenyewe wanatuambia wakati wa siasa utafika. Ushanielewa? Na wakati wa siasa ukifika ndio utauliza sasa, okay, mko watu wawili kwa uwanja, tunataka tujue na sasa wewe mwenyewe kweli uende kwa uwanja wewe peke yako, uko peke yako kwa uwanja, unakuwa number one out of number one. Can you congratulate yourself? Si at least nafaa kuwe na competitor ambaye mnaona mko na yeye. Hiyo kulingana na mimi wangesema ya kwamba tumechukua Natembeya, ani wasema kama ni magavana tumewalinganisha Otuoma na nani wengi waweke pamoja, lakini ukichukua klasi ya Mudavadi na Wetangula huwezi walinganisha na nani na Natembeya. Natembeya ni mtoto ambaye ameingia kwa siasa saa hii, na kitu ambacho nimekuambia imepatia Natembeya hiyo muda ya kwamba yeye ndio kiongozi ni kwa sababu Natembeya amekuwa kwa siasa, amekuwa akitembea Kakamega, ameenda Vihiga, ameenda Trans Nzoia, anasahau kufanyia watu wake ka. Rais Ruto amekutana na wale MCA wake wiki lililopita, sijui kama unajua. Na watu wa Trans Nzoia kuna wale wanasema hajawafanyia maendeleo. Unajua kama okay, tuseme kwa mfano wewe ni kiongozi na uende tu huko unapiga huko siasa, watu wako watafaidika kweli? Hii ndio kitu yenye inafanya wanamweka pale, kwa sababu walijua huyu amekuja, tulimuona. Unajua ilikuwa tulimuona. So wakati waliona tu kuona mwingine, sasa ni ye, si kwamba yeye ni nini, hapana.
Mheshimiwa Shirako, Mheshimiwa Mudavadi anasema kwamba kwanza utafiti wa kumweka mbele Mheshimiwa Natembeya at 50% hiyo hakubaliani nayo. Lakini pamoja nao unapomjibu, tumeona Natembeya akienda Vihiga akafanya mkutano. Ameenda mpaka Matungu kule akakutana na wazee, akafanya mkutano, amepita Bungoma, Kakamega amepita na Trans Nzoia kwenyewe. Lakini Mudavadi alishamuona kwamba tutakuletea kijana, sijui atakuwa nani pesa ama mwenye Nakhumicha. Na yeye anasema kwamba ni kwa sababu ameacha watu wake wanahangaika, lakini hata baadhi ya MCA wake walipokutana na rais wanasema kwamba hatuoni maendeleo vile.
Exactly.
Mpe jibu.
Acha nikujibu. Ruto alikutana na MCA wa Trans Nzoia na alikuwa na lengo moja ya kuwashawishi wa impeach Natembeya. Na mimi nilifurahia sana na MCA wa Trans Nzoia walisimama wakasema kama ni pesa zako tutakula, lakini Natembeya sisi we are not going to impeach him. Ruto akakuwa na setback. Hii polls ambazo zimetoka, mimi naona hata ni kama waliibia Natembeya kura. Natembeya hakuwa akuwe number 1 na 50%. Natembeya ako na 98%. Kwa sababu he's the only leader, the real leader ambaye anaweza toka hii county akuwe na mkutano, aende county nyingine atengeneze mkutano, aende county nyingine atengeneze mkutano. Wakati hao watu walikuwa wanafanya ranking, hawakuwa wanachagua ati the best governors ama the most influential governors ama senators. Waliangalia leaders. Unaona? Wakati unapewa ile nafasi yako kama kiongozi, ni wewe mwenyewe ufanye kazi kwa ile docket ambayo umepewa. Ndio wale watu ambao unaongoza waone hiyo nafasi, kazi yako. Wao pia waambie wengine, unaona, na wengine na wengine.
Natembeya wakati alichaguliwa Trans Nzoia, watu wa Trans Nzoia waliona matokeo yake na wakasema, "Ah, wewe umetuchosha na maendeleo." Na majirani kama sisi tukasema yale mazuri ambayo Natembeya anafanya kule Trans Nzoia, na sisi tunataka afike mpaka huko. Ndio sababu akikuja Kakamega anakubalika, akienda Busia anakubalika, akienda Vihiga anakubalika. Mimi nitakwambia mtu kama Mudavadi hakufaa kuwa pale. Wetangula hakufaa kuonekana pale. Kwa sababu wewe niambie, ni mkutano gani ambao Wetangula amefanya kama sio rais kukuja? Either anakuja matanga ama anakuja akisindikiza Ruto kukuja kulaunch project.
Kwa maendeleo.
Unaona?
You're right.
Unaona? Huyu mtu hakuna maendeleo yoyote ambayo anaweza leta yeye kibinafsi, na hawezi simama kibinafsi akazungumza kuwa mimi watu wangu wa Luhya, mimi am commanding you. Na uliona wakati wa by elections, Wetangula mtu ambaye mahali alipiga kura MCA wake Kabuchai, swali mshinda. Sasa mtu ambaye anashindwa nyumbani kwa ward na unasikia mpaka kwa nyumba ndani tena anapigwa na bibi. Sasa anataka kukuja kuongoza watu gani huko nje? Eh? Kiongozi ni Natembeya. Na mimi nasema Barasa wako angekuwa anafanya kazi, Barasa ndiye alikuwa at a good position ya kukuwa leader ya watu wa Western, kwa sababu Kakamega is the headquarters ya Western region. Ofisi zote zinakuja hapa kwa regional headquarters. Hata watu wa Busia wanakuja hapa. Sasa wewe Barasa umewekwa juu ya meza mahali unaonekana na kila mtu, umepewa nafasi ya kutumia, lakini ona Natembeya kutoka Trans Nzoia, kaunti ya mwisho kule, ukielekea huko ni Uganda ama ni wapi, ukielekea South Sudan, yeye ndiye anakuja anakuwa kiongozi.
Unajua,
Na hiyo ni kuambia kitu ambacho nimekuambia, watu wa Kakamega, watu wa Western wamechoka na uongozi wa kitambo. Watu kama Mudavadi, uongozi wao wakati wao ulishapita. Ndio sababu unaona watu kama Natembeya wakizungumza wana resonate, kumaanisha kuwa ni vijana au maGen Z ndio wako active in politics. Ingekuwa ati bado ni wale watu wenye walikuwa wanapigia kina Raila kura ndio bado wana usemi, mtu kama Mudavadi ndiye angekuwa, kwa sababu he's the oldest. Mudavadi akiingia kuwa MP, he was around 22 23 years. Mpaka sasa ako 70 years plus. Lakini unasema wakati wa siasa haujafika. Mudavadi amefanya kazi gani hapa Kakamega, hapa Western, hapa Vihiga ambayo itafanya watu wa Waluhya wamuone kama kiongozi? Hakuna.
Pamoja na hayo, mbunge wa Kiminini Bisau ameleta Fungua Movement ambayo vuguvugu hili litakuwa linamsaidia Rais William Ruto katika kampeni za kuona kwamba anachukua uongozi tena 2027. Naibu gavana kaunti ya Kakamega Ayub Savula alikuwepo, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka yuko pale ndani na viongozi wengine. Sasa zungumzia hili Fungua Movement, Tawe Movement, nani anaenda kumshinda mwingine?
Tawe movement ni watu ambao wako na interest ya wananchi at heart, wanataka change. Fungua movement, hawa ni watu wanataka mifungo, waendelee kufungua mifuko zao, they are fighting for their own. These are people who are now, they are on some what we call a political survival. Mtu kama Savula, Ayub Savula, amekuwa MP miaka 2 kule Lugari. Alikuja akasimama governor vizuri, lakini kwa vile tamaa, mtu ambaye hana msimamo, akadanganywa akaenda akadeputize nani? Barasa. Ameona kuwa huyu Barasa ambaye amedeputize haja perform. Unaona? Sasa anaona kuwa huyu Barasa akienda nyumbani hata pia anaweza akaenda nyumbani. Kwa sababu nilikwambia ile longi ambayo imeraruka, ina ambayo imeraruka inatolewa pamoja na nini? Na longi. Huwezi ukatoa longi na ile unabaki na imeraruka. Itaonekana. So kuficha hiyo zinatoka zote pamoja. So these guys are looking for what we call political survival. Wanataka, and for you to survive lazima ulalie the government of the day. Kwa sababu wanaamini kuwa serikali ambayo iko wakati huo iko na machineries, iko na nguvu za kuiba, iko nafanya nini. Kwa hivyo Tawe movement hiyo ni movement ya wananchi. Ufunguo movement hiyo ni movement ya wanasiasa ambao wanajitakia wao wenyewe.
Lizungumzia hili, kuna Fungua Movement, Bisau yuko pale anasema kwamba tufungue barabara, tufungue hospitali, tufungue maendeleo.
Hilo kwanza naweza sema ni jambo vizuri na ni wazo. Unajua ukisema tawe, kulingana na mimi vile naelewa Kiluhya, kile kitu kikuja tawe. Sasa hata Rais Ruto akikaa mahali anafikiria kuleta maendeleo na anasikia maendeleo tawe, ataleta fungua maendeleo ifanye nini? Iingie. Si kwamba ni vile mheshimiwa anasema ya kwamba ni ya watu kuweka pesa kwa mfuko. Hapana, ni ile anafungua barabara za maendeleo kukuja wapi? Western Province. Na baadaye nikuambia, unajua Nyanza imedevelop kwa sababu, kwa mfano na ile ufunguo. Na Nyanza imekuwa kwa serikali, inafaa mjue hivyo. Na sasa ikiwa sisi tunataka tupate maendeleo kutoka kwa serikali, hata ng'ombe kukamua lazima uweke kaunga, uweke nyasi, uweke chumvi, ndio ufanye nini?
Lakini ng'ombe haijakula, unaenda kukamua, sitakupiga hata teke uanguke kule. Ndio maana tumekuja na kitu inaitwa ufunguo ili maendeleo ifanye nini? Lakini Natembeya naye anazuia, hataki. Unajua anasema, unajua vijana hawaelewi tawe, hawaelewi hiyo tawe inamaanisha nini. Ukisema neno tawe unazuia vitu mingi. Ukisema Rais Ruto tawe, Wetangula, sasa kio unakataa ndugu yako, unakataa sijui jirani yako, unataka muishi aje? Lazima mimi by the way Natembeya ni kiongozi mzuri, lakini angekuja na njia ya kwamba tukitaka kuwa na msemo Western lazima tushikane. Angekuja tembea hao viongozi wa Western wote awalete pamoja. Akishawaleta pamoja, unajua hata yule adui akitaka kuingia anapiga hesabu. Lakini sasa unajua Rais Ruto hata akiangalia anasema hapa hata hakuna nini hapa. Hata kama ni maendeleo kuleta atafanya nini? That is why unaona ameinama Nyanza kabisa. Kwa nini? Hao wako na yeye, wanaongea lugha moja. Lakini akikuja kwetu Western, tuko hapa katikati na boundaries. Maendeleo itakujaje? Natembeya ni kiongozi mzuri, arudi kwa hao wazee, akuje waulize, tukae pamoja, tukue na usemi mo. Aende kwa magovernors, washikane, MCA, wabunge, wote washikane wakuwe kitu kimoja. Hivyo at least hata ukisema kitu watu watafanya nini? Lakini ukumbuke Weta ako na watu kunyuma. Mudavadi ako na watu kunyuma. Hao watu wenye unasema hata wao. Na akirudi kwao aseme huyu mtu ni mbaya. Hakika nakwambia, mark my word. Hii kama 2027 Natembeya ataenda nyumbani. Wanaenda kumtafutia mtu na wanaenda kumwekea mtu. Na nakuhakikishia Natembeya ataenda nyumbani. Si kwamba wao watamuibia, hapana. Hawatamuibia, ni kwa sababu amefail kuconcentrate kwa watu wake. Yeye anaanza kusema, unajua sasa yeye ndio, tuseme yeye ndio regional commander. Yeye ndio anatawala region, amesahau yeye ni county. Sijui kama unanipata. Na wakati unasahau county unakuja kwa region. Unajua region sasa una run. Hata sisi tunashukuru. Sisi watu akikuja gavana anasema hey, karibu karibu. Usahau kwako. Ili kikuja wakati wa maendeleo hakuna kitu amedeliver. Ndio akimletea mtu anasema mlisema Natembeya amekuwa kuna kitu alifanya, na yeye akuja aseme nilifanya hii, nikafanya hii. Kama saa hii nakwambia kama 2027 Barasa ataleta vitu zake kwa meza, aseme yenyewe kweli nataka mseme sikufanya. Angalieni ndio hizi, alafu mfanye nini? Tena naye Natembeya yeye akuje naye, alafu tuone kifungu. Unajua kazi ya kifungu ni vitu ngapi? Kufunga na kufungua. Unanielewa? Sasa sisi tumekuja na ufunguo. Natembeya naye anakuja na tawe. Sasa watu wako wanasema Natembeya tawe. Ataenda wapi?
Na Mheshimiwa Mudavadi, umeweza kutaja baadhi ya achievements za Gavana Barasa. Kule Kitale, Trans Nzoia kwenyewe tunaona hospitali ya kijana Wamalwa pale, tunaona ile hospitali ya watoto, mji wa Kitale ukiingia ndani umeweza kupata sura tofauti. Stadium ile ambayo ilikuwa ya Kenyatta hiyo imeanza kujengwa, inashughulikiwa. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuifanya Gavana Natembeya. Hivi akiondolewa 2027 atakuwa anaondolewa kwa sababu alipinga serikali ama kwa sababu hakutenda kazi katika kaunti?
Hakutenda kazi kwa sababu ukiongelea maneno ya stadium, unajua maono ya Rais Ruto ilikuwa every sub county, not sub county, every county ikuwa na stadium. Hiyo ndio inafaa uweke kwanza kwa maono. So ikiwa unaona hiyo, unajua baba ndiye amesema, baba ni nani? Rais William Ruto. Every county ikuwe na. So ukiona kuna pesa inatoka kwa national government ambayo inakuja kusaidiana kwa ile nini, kwa ile hospitali ama kwa hiyo nini. Umesema kuhusu hospitali, hiyo hospitali imejengwa ama wamerenovate? Unajua ni vitu mbili tofauti. Kuna ile kujenga na kurenovate. Kurenovate unajua ni kitu ambayo ilikuwa unabadilisha tu sura. Kujenga unaanzisha msingi kutoka chini. Sasa hapo ndio ofisi za county.
Amejenga afisi za kaunti.
Ofisi unajua kuna maybe unaweza kuwa umeangalia kwa hiyo ofisi ni ndogo na kuna budget imetoka. Unanielewa? Ikiwa kwa mfano hii yetu ya hapa, si ilikuwa ni ndogo. Oparanya akaongeza. Ama naongea vibaya? Si aliongeza? Ofisi ilikuwa ni ndogo, akafanya nini? Yeye mwenyewe amekaa kwa ofisi akaona hii ofisi ni ndogo, siwezi toshea, wacha ni expand. Tu hata ukiangalia kuna ingine tena, unajua county kuna ofisi ngapi? Kuna moja iko hapa na ingine iko Likuyani.
Naam.
Lugari, I mean, not Likuyani, Lugari. So Kusema kujenga ofisi hiyo isikuwe kwamba ni maendeleo.
Isikuwe sehemu ya maendeleo.
Si sehemu ya maendeleo. Yeye mwenyewe ameona ofisi yangu ni ndogo, wacha nifanye nini? Ni expand vile Oparanya alifanya hapa. Unajua tulikuwa tu na hiyo ofisi ya huko peke yake. Ndio aka expand akafanya nini?
Kasongesha.
Ukiangalia maneno hospitali ndio hujani convince. Amejenga ama amerenovate. Hiyo ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Kama amejenga, at least yako na points. Lakini kama amerenovate, sura tu, hiyo asitudanganye.
Mheshimiwa Shirago, umesikia? Nimetaka sana kujua Mheshimiwa Mudavadi atufafanulie kama kumtoa Natembeya 2027 itakuwa inahusu kwamba alipinga serikali ama hakutenda kazi. Lakini anasema kwamba hakutenda kazi na hajatenda kazi, na mambo ya ofisi headquarter ya kaunti ya Trans Nzoia, hiyo si kitu ya kutaja katika orodha ya miradi ya maendeleo.
Ni hapana, ofisi yake ni ndogo.
Yeye vile anasema unakuwa tu judge of yourself. Anasema kuwa 2027 wao wanaenda kutoa Natembeya kwa sababu wamepinga serikali. Si eti kwa sababu ameshindwa. Kwa sababu anasema kama Natembeya hajafanya kazi Trans Nzoia, kwa nini Mudavadi akiwa kule railways ofisi yake atafute mtu wa kwenda kumweka pale? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapinga nani? Mudavadi. Na Natembeya si ati anapinga kila kitu. Natembeya anapinga umaskini, anapinga uongozi mbaya, unaona? Anapinga kunyanyasa Mluya, anapigania haki ya Mluya. Na ndio sababu hata yeye anatoka kule Ikolomani, wananyanyaswa huko. Juzi wameuliwa vijana, hawezi zungumzia. Kwa sababu wako kwa serikali.
Hawajaleta hiyo bado. Hawajaleta hiyo, ningefafanua mwambie
Wewe ndio kitu ya kwanza unaanza kulia hapa useme wale wenzangu nimepata nafasi ya kuzungumza yenyewe hapa na serikali tunyanyasa. Hawezi akazungumza hiyo. Na watu kama hawa ni watu ambao wanapotosha wananchi, watu ambao wanapotosha viongozi. Kwa sababu haiwezi kuwa ati kwa vile serikali inanipea kitu kidogo mimi nitaisupport. Serikali ikitenda mabaya ionekane inatenda mabaya. Serikali kama inafanya jambo la maana ionekane inafanya jambo la maana. Amezungumzia Mheshimiwa Ruto hapa akasema nikienda milimani nitaona affordable houses. Ni ukweli hizo nyumba ziko. Na pia hiyo sio kitu cha kwanza ambacho Ruto amefanya. Kuna kitu inaitwa National Housing bado hapa hapa nyuma hapa Jemero. Hiyo vitu ambazo Ruto anajenga, watu walijenga kitambo. Kwa hivyo there is nothing new he's bringing up. Na hakuna vile affordable houses zinaenda kuchange economy ya hii nchi. Affordable houses ni project ambayo imeilalia kwa sababu yeye ndio ananufaika zaidi. Unaona? Kwa sababu pale nani ana supply maji inatumika pale ni Ruto. Nani ana supply simiti inatumika pale ni Ruto. Chuma ambayo inatumika pale ni Ruto. Unaona? Rangi ambazo zinapakwa pale ni Ruto. Sasa kile kitu ambacho vijana wanapata ni ile ajira kidogo ya kuwa foreman, unaona? Ya kupata shilingi 500 500. Alafu zikishamaliza kujengwa, kesho vijana wataenda kufanya kazi wapi? Kama serikali ya William Ruto inataka kusaidia wananchi wa Kenya na inataka watu waende Singapore, this government must consider what we call industrialization. Hakuna serikali ambayo inaua viwanda ikijenga manyumba na kujenga stadiums alafu iseme ati inatengeneza vijana wake ajira. Kicomi hapa Kisumu ilikufa. Chemelil Sugar ndio ile inakufa. Nzoia Sugar ndio ile wanauza. Mumias Sugar ndio hii hapa hivi haipumui. Pan Paper. Sasa sisi tunaenda kuajiriwa wapi? Hizo mabilioni ambazo Ruto anaweka kwa hizo manyumba, kama kweli angekuwa anataka kusaidia Wakenya na kupeleka Wakenya Singapore, mbona asihakikishe kuwa kwa kila county apatiane hizo pesa kwa governors, kila governor a develop what we call industries. Siku hizi kuna hizi small processing industries. Si lazima ujenge industry kubwa kama hii Mumias Sugar, kwa sababu hizo saizi zimekuwa unmanageable. Mbona asisaidie the struggling companies, factories kama Mumias Sugar ziamke, ziandike watu? Affordable houses zimeandika watu wangapi? Mumias Sugar inaweza ikaandika watu wangapi? Pan Paper Webuye inaweza andika watu wangapi? Eh? Sisi tumetoka tukizaliwa tulikuwa enzi ambazo baba anatoka anaenda kufanya kazi anarudi jioni na kitu kwa mfuko. Sisi saizi tunatoka unaenda kazi town na ujue tunaenda kufanya kazi wapi? Because we don't have industries. Na wao wenyewe ndio wameua hizi industries kwa sababu wamefungua mabiashara za import and export. Wana export kila kitu. Hii sukari hapa Mumias Sugar wanatoa sukari Brazil, wanakuja kufanyia nini? Packaging hapa. Pan Paper wameuza. Wameuzia nani? Rai. Na Rai ndio mwenye Kabras. Pan Paper iko pale. Miwa zinatoka hapa, tractor zinapita mbili tatu za kufunika watu. Lakini sukari inatoka nje na bei rahisi, wanafanya repackaging pale Pan Paper. Usiku zinatransportiwa zinaletwa kwa warehouse, zinatembea, mnaona sukari imeandikwa Kabras Sugar. Hii sukari haijatoka hapa hivi. Unaelewa?
Unajua
Hey, so let us, if at all William Ruto is serious about kuchange hii nini, let him talk about industries. Let him talk about industrialization. Achana na mambo ya Talanta Stadium. Talanta Stadium inaenda kuandika wafanyikazi wangapi? How many people are going to get direct employment kwa Talanta Stadium? Hii Bukhungu Stadium inaenda kuandika vijana wangapi direct?
Watakuwa wanaenda kupanguza stadium jioni, kila mtu anarudi nyumbani na shilingi 1000 moja for the next 30 days? Hapana, hiyo pesa inatosha kuamsha Mumias Sugar. Hiyo pesa inatosha kufufua Nzoia Sugar ambayo wana lease. Unaona? Uliongelea mambo ya gold mine hapa hivi. Oparanya alianzisha hiyo kampuni. Barasa hajafanya chochote. He has not done anything. Hiyo gold mine ingekuwa saizi, hiyo industry ingekuwa saizi imeamka inafanya kazi. Instead wana front Shanta. Shanta ambayo it's a British company. Eh? British company ili wakuwe already they have got their own agreements na ile kampuni. Wakuwe waking'oa gold pale, wakipeleka wapi? Wakipeleka huko majuu. Huyu Jirongo mbona ameuliwa? Unajua watu wengi wanasema huyu Jirongo died his own accident. This guy in 2024 aliregister kampuni ya kufanya nini? Ya kumine gold. Unanielewa? Then how comes the moment wanasema kuwa gold iko hapa, large depots have been discovered, and then Jirongo dies mysteriously? Why?
Can I answer some questions?
Unapojibu hilo, napenda pia uzungumzie Musalia Mudavadi anasema kwamba katiba, tunahitaji katiba, marekebisho ya katiba hata ikiwezekana kabla ya uchaguzi mkuu. Jibu hilo alafu muunganishe na hilo.
Ni sawa. Kwanza maneno na kusema industries. The president, unajua kuna kitu inaitwa 70% ya kuajiri watu are locals. 30% ni watu kutoka nje. Inafaa uweke hivyo. For any industry kwa mahali, hata kama ndio huyo muhindi alilease, kuna ile 70% locals wanaajiriwa pa. So when you say that watu wangapi wataajiriwa pale, inafaa ujue 70% watafanya nini. When you talk of gold mine in Ikolomani, unajua hiyo dhahabu si kwamba inaenda kusaidia mtu mmoja, hata kama watu wangu wanakataa kuitoa. Hiyo ni kitu ambaye inasaidia Kenya na Kakamega kwa ujumla, kwa sababu kwa ile pesa ilikuwa inatoka pale, kuna ile percentage walikuwa wamecalculate itakuja kwa counties na kuna ile percentage inaenda kwa national government, of which unajua hiyo pesa ikitoka ni mradi serikali itakuwa easy kufanya miradi ingi cause ya ile revenue yenye umepata kutoka kwa ile pesa. Na hiyo mashine ingekuja, I'm sure huyo mzungu angeingia kwa hiyo shimo. Ni nani angeingia? Ni Mkenya, kwa sababu 70%. Umeongelea about ile kuanzisha kitu hiyo ya nani ya gold mine hiyo, alikuwa Oparanya. Nilikwambia ndugu yangu, kuna tofauti ya kuanzisha na kukamilisha. Unaweza anzisha ikushinda kama vile General Hospital ulianzisha ikakushinda na stadium, mtu mwingine akuja afanye nini? Hiyo ni vitu mbili tofauti. Ile nini imemalizwa na Barasa, hiyo gold mine. Inafaa ujue hivyo. Oparanya alianzisha. Unaweza kuja launch kitu. Mimi ni launch tu hapa project na nitoke nie. Hujamaliza, umesaidia kweli? Lakini mwenye atakuja, unajua sasa utaangalia mwenye amemaliza, unaangalia mwenye alifanya nini? Ile gold, mimi si kwamba nakataa watu wangu wa Ikolomani, hapana. Hiyo dhahabu wakielewana na serikali vile serikali inataka, itawasaidia. Kwa sababu I'm sure serikali haiwezi kataa. Na inafaa ndugu yangu ujue, hata kama wale watu Ikolomani wanakataa kuhusu ya kwamba wewe shamba ni yao, 15 meters kwenda chini ni shamba la serikali. Inafaa ujue hivyo. Kama shamba ni lako kwa mfano, mbona unaendanga burial permit na shamba ni lako? Wakuzika kwa shamba yako mpaka uende burial permit. Inafaa ujue ardhi kuna mita ukifika pale ni serikali, si yako tena. So ikiwa watu wangu wa Ikolomani watakataa, serikali itatumia nguvu. Kwa sababu inajua benefit yenye iko hapa itasaidia mtu wa Ikolomani, inasaidia watu generally wenye wako pale. Ishi na kusema about Mudavadi marekebisho,
Marekebisho ya katiba, maanake kuna vitu ambavyo ina hata pia mipaka,
inafaa irekebishwe kwa sababu hata before hata ingekuja kesho tumalizane naye kwa sababu ya vijana wetu.
sio baada ya 2027.
Unajua hii katiba imepea vijana viburi. Unasikia? Hii katiba imepea vijana viburi. Kuna marekebisho inafaa ifanyike. At least kijana kuwa na heshima. Unajua sisi wazee wa kitambo walikuwa na heshima. Unanielewa? Wazee wa kitambo walikuwa na heshima. Ungepata kijana anasimama kwa baba yake hivi, anamwangalia kwa macho. Hapana, alikuwa anaongelea kuna anasema baba, nilikuwa naomba. Lakini unajua kijana wa saa hii haombi.
Kuna kiburi amepata kutoka kwa hii katiba.
Kwa hii katiba hii so lazima tukifanya hapo marekebisho hapo kidogo moja mbili itasaidia kijana.
Mheshimiwa Shirako anasema Mudavadi kwamba marekebisho ya katiba hata ikiwezekana saa hii ilete
Saa hii kuja tumalizane nayo.
Mimi kabla sijazungumzia marekebisho ya katiba kwa sababu hiyo sio is an issue.
tutengeneze mambo.
Hiyo si emergency. Mimi nataka kuzungumzia mambo ya watu wetu. Unajua Bwana Songa, wakati unaona kwa news wameandika kuwa gold worth 680 billion has been discovered in Kakamega. Ujue huo ni uongo.
Gold ya kwanza kuwa discovered Kakamega ilikuwa 1932 na kampuni ambayo inaitwa Rosterman Mining. Unaona? Hiyo kampuni ilikuwa inafanya gold hapa before the pre-colonial period, kabla hata ya nini, kabla ya independence. Na walichimba gold hapa for 20 years. Ukienda ukiteremka Mumias Road, ukifika Joyland, kuna lami ambayo imejengwa hapa. Hiyo place inaitwa Rosterman. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo kampuni ilikuja ikaset pale. Ilihamisha watu na in 20 years walikuwa wamechimba gold worth billions, trillions of money. Na kukakuja kwa 1952 kukatokea mambo na hii state of emergency. So ikakuwa like they cannot work. Ikabidi wamejiondoa, wamerudi kule makwao. Walikuwa wakoloni. Sasa after that watu wa Ikolomani, na kwanza kurudi nyuma, ukisikia jina Ikolomani it means gold mine.
Gold mine.
Unaona? Kumaanisha mzungu aliangalia akaona hapa mahali ni dhahabu tu. Yeye alichimba hapa, na ukiingia hapo Rosterman kuna barabara ambayo hawa watu wamechimba. Unaweza tembelea hapo chini uende utokee Sigalagala ambazo walikuwa kumaanisha hii Kakamega town as a whole ni gold tu. Not even Kakamega town but Kakamega County. Now wakati mzungu alisha discover gold akachimba yake na akaenda, wafanyikazi ama wakazi wa Ikolomani na Kakamega in general wamekuwa wakichimba hii gold moja kidogo kidogo, wakijilisha nayo, wakilipa school fees, wakijenga maboma. Sasa kumetokea serikali, change of regime, wanakuja wamesema sasa ndio tumegundua kuna gold. Ile gold ambayo watu wamekula kwa miaka kuanzia 1932 mpaka sasa 2026, zaidi ya miaka 90. Sasa wao wanataka wakuje waichimbe mara moja na wafukuze wafanyikazi pale, wakazi pale. Sijakataa umesema kuwa riparian land hiyo ni part of the government, kwenda chini ni government, kwenda juu ni government. Sasa kama serikali inaona kuwa kwenda chini 15 meters ni yake, itafute njia ipitie chini, unaona, lakini sio juu mahali penye wananchi wanakaa. Wakati kunatokea kitu kama gold hivyo, watu wanakuwa displaced. Kuna mzee pale wa miaka 50 ama 70 alizaliwa pale, wakikuwa wanachimba ile gold, wanajilisha nayo, wanasomesha nayo watoto. Serikali imekuja inataka kumcompensate, impe 1 million atoke pale iende imnunulie shamba Likuyani, si ndio? Ikishamnunulia shamba Likuyani, huyu mtu atakuwa anafanya kazi gani ili ajilishe? Eh? Hii gold hii wakati wote imekuwa ikinufaisha watu wa Kakamega na si watu wa Kakamega peke yake. Ukikuja ukitembea hapa Bushanga, mahali Mama Elsie anatoka. Hata nashangaa mbona Mama Elsie hadi makaburi za mababu zake zinataka kunyofolewa na hata hazungumzi. Kwa sababu yeye anatoka Bushanga hapa kwa nyumba. Eh? Ukitembea pale, hao watu hakuna kazi ingine wanajua. Wao wanajua ni kuchimba gold. Saturday ni kwenda kufanya bullfighting. Unataka kumtoa pale, unataka kumpeleka kwingine. Na tunajua serikali kile kitu ambacho inafanya. Ukienda Kwale, kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Base Titanium. Ilikuwa inachimba titanium. For the past 10 years, titanium unajua sio kitu ambacho wenyeji wanaweza wakanunua wenyewe as unlike gold. Unajua gold unaweza chimba kidogo kidogo, uoshe, uvae nini upate pesa. Lakini kuna mineral zingine zinahitaji those sophisticated equipment. Base Titanium mpaka sasa hivi tunazungumza hivi, kuna watu bado wako kotini hawajawahi lipwa. Na ile kampuni ilikuja ilichimba titanium yao, imeenda imeacha mashamba zikiwa quarries. Sasa watu wanakuja wanataka kutudanganya watu wa Kakamega kwa wanataka kutuhamisha, alafu wanataka kuwapeleka wapi? Waache watu wa Kakamega jinsi wamekuwa wakikula hii gold kidogo kidogo for the past 100 years. Unaona hii gold iko hapo, it's more than that 680 billion. It's gold that can last for a lifetime. Na mimi nime interact na watu, dhahabu iko tofauti. Unaweza chimba dhahabu hapa, ile udongo ambao umechimba ukimwaga hapa, baada ya miaka 10 ukienda kutafuta ile udongo tena unapata dhahabu ndani. Ndio sababu hawa watu wa Ikolomani akiingia kwa hiyo shimo, usikie nimepata shimo ya mzungu. Ni ile shimo ambayo mzungu alichimba akatoa gold akaenda na ile udongo wakati aliiacha pale, 50 years later tena inafanya nini? Ina regenerate. Eh? So we cannot allow our people wakuwe evicted, wapelekwe mahali penye hawajui wanaenda kutafuta chakula wapi. They must remain there. If the government inataka kuchimba ile gold, lazima ielewane na wakazi. Unajua hapa Mumias Sugar, wakati kampuni ilikuja, watu walihamishwa na kulikuwa na resistance. Lakini watu wakaelimishwa, wakaambiwa, unajua nini, sisi tunawafukuza, mtakuwa mnapanda miwa, hii miwa mtakuwa mnauzia hii kampuni na mnapata pesa. Hiyo ni kitu kingine tofauti. Huyu mtu ambaye ya gold akikuja akikuhamisha, yeye hakuhitaji.
Hii kitu anahitaji ni shamba yako, aendelee kuchimba. Kwa hivyo watu wetu wa Kakamega wakiongozwa, na wish tungekuwa na Natembeya angekuwa hapo, ama tuseme wakiongozwa na Bullfighter, msikubali William Ruto kushikana na mkoloni kukuja kutucolonize kwa mara ya tatu.
Mfano
Hiyo ndio kitu mimi.
naweza rekebisha kidogo kabla nimalize.
Tunapomalizia, nizungumzie.
Unajua ukiongelea kuhusu kwanza ya kwamba kaburi. Kwa mfano Mungu akikubariki saa hii upate kitu fulani, utahama, utaacha kaburi ya babu yako. So kaburi sikuwa kisingizio ya kwamba mamesi wanaanza kuchimbua kaburi, hii sikuwa kisingizio. Tu wale uliongelea kuhusu Rostoman wakati mzungu alikuja, si watu walikuwa wanaishi pale, walihamishwa ama walipewa pesa wakahama.
Ule alikuwa mkoloni, alikuwa anahamisha watu by force. Unaona? Sasa sisi saa hizi mkoloni alienda, hatuwezi kubali ukoloni irudi saa hii.
Ndio maana serikali sio ukoloni, ndio maana serikali imekuja, kuna kitu walikuja kuelewana na wananchi. Hata wale watu wengi wengine ni huzuni, wale ambao waliuawa walikuwa wamekuja kuongeleshwa, walikuwa na waelewane. Unajua mkoloni mtu anakuja na kuambia toka, lakini serikali imekuja waelewane, mtoe maoni yenu, mnataka tufanye aje? Sasa badala ya wewe kusikizwa, kwa sababu kuna mtu amekwambia sema tawe, wewe wakati unaingia tu hata hajaanza kuongelesha, ushaanza tawe tawe, oh. Kuna askari pale chini alikatwa, inafaa ujue hivyo. Sasa what do you expect? Mimi nimekuja kulinda wewe usalama, nalinda na wewe usalama, alafu una turn against me, unanikata panga.
Bwana Mudavadi, hakuna usalama ambao hao askari walikuja kulinda. Wao ndio walileta chaos pale. Watu wa Bushangala, watu wa Isulu, wao walikuwa wakiendelea na kazi yao. Wakati huyu mtu amekwambia, umeenda kwa jirani akakwambia nataka kitu fulani na amekukataza, mbona uanze kupigana na yeye umuue kama wewe si mkoloni?
Ndio nataka kujibu hiyo swali.
Simuachie mali yake, wewe naenda katafute kwingine.
Hapo mahali walikuwa kwa, ilikuwa ni shule, ilikuwa kwa shule, walikuwa wanachimba pale dhahabu. Watu walikuwa kazi pale. Unajua ukiongelea walikuwa kazi, walikuja kuchukua, inamaanisha pale kwa shule walikuwa wanafanya kazi. Hapana, walikuwa wamekuja mkutano. Vurugu ilianzia kwa mkutano, inafaa ujue. Na mkutano ilikuwa kwa shule, haikuwa kwa kazi. Au watu hawakutafutwa kwa kazi. It is only that there are some people or individuals with benefits ambazo wanaona ya kwamba tukiambia watu waache ndio watapata waitwe. Umesikia juzi mpaka nani senator wangu alisema aje? Mimi nataka Rais Ruto akuje tutembee naye Western. Si juzi alirudi akasema hivyo. Kwa nini? Anajua. Unajua once uko mahali usikuwe an inciter. Usiincite watu. Rais hata hiyo that is the opportunity Khalwale angetumia kuelimisha watu waambie kujeni twende tuwasikize. Sisi tutakuja na yetu na wakuja na ya. Lakini what that people hata watu hawakusikiza, walianza chaos. Utaenda aje mkutano na panga?
Sasa Bwana Mudavadi, wacha nikujibu. Unaona chanzo cha hii makelele yote nimekuambia ni serikali. Hao watu tangu mzungu aende wamekuwa wakimine hii dhahabu wakijitumia polepole. Hii dhahabu ambayo watu wanaweza kula kwa miaka 100, serikali inataka ichimbe kwa miaka 10, na hii pesa hawana uhakika mahali itaenda. Kwa sababu kama unasikia serikali inapoteza bilioni 4, bilioni 2 kila siku. Hapa hivi wanasema ni 680 billion. Hiyo pesa haitanufai watu wa Ikolomani. Nikitoka hapo, unaona hii Kenya, gold haiko Kakamega peke yake. Ukienda West Pokot, huko gold ya huko iko ni Kongo kulinda hata hapa. Unajua gold inaenda na kitu inaitwa purity. Gold ya Ikolomani ikienda sana labda ni 90%, 87, 85, inashuka mpaka 75. Lakini West Pokot gold iko huko inasoma mpaka 98, 97% purity. Na huko hivyo watu wako sparsely populated. Mbona serikali isiende ikachimba ile gold? Inaona tu hii gold ya Bushangala, gold ya Ikolomani ndio inawafaa. Serikali ya Ruto ijue kuwa kulikuwa na serikali ya Jomo Kenyatta, haikuwa ihamisha watu wa Ikolomani. Kukakuja serikali ya Moi, Moi ndiye alikuwa mbaya zaidi. Moi alikuwa ananyakua kila kitu. Hakuwa nyakua shamba ya hawa watu. Kukakuja Kibaki. Kibaki alikuwa economist, alikuwa anajua kila shimo ambalo kuna pesa. Aliachia watu wa Ikolomani wajitafutie. Kukakuja Uhuru Kenyatta ambaye tabia yake na tabia babake zilikuwa same. Hakuna siku hata moja alikuja kuhamisha watu wa Kakamega. Inakuwaje Ruto the fifth president anakuja anaona kuwa watu wa Kakamega wanafaa dhahabu?
Naomba niulize kwanza swali ya mwisho.
Sisi tunakataza hapo. Nataka nijibu sasa upande wa Mudavadi kwa sababu naona muda imekuwa kidogo. Umesema vizuri, sio Mudavadi huyu, ule mwingine. Unajua sasa wanatuchanganya. Lakini tabia zao ziko same. Mudavadi is a bearer of the bad news. Anatumika. Yaani unajua wakati wewe ushakaribishwa mahali ndio umekuwa zuzu, unatumika kutest the waters.
Ukitaka kuvuka mto, wewe unajaribu na mguu na kama unaogopa kuweka mguu unatembea na kijiti.
Pima kwanza.
Sasa Mudavadi ni kijiti inafanya nini? Kutest the waters. Kile kitu ambacho najua Kenya sasa hivi hatuna shida na constitutional reforms. Hii serikali moja hii wanasema kuwa mara ya mwisho the deadline ya kuwa na constitutional reforms ilikuwa inafaa kuwa March 26, si ndio? Walikuwa wapi? Huyu Mudavadi wamekuwa wapi? Kwanza 2022, 2023, 2024, 2025. Sasa tunaelekea 2027, tunaambia unajua tunafaa tu kuwe na marekebisho ya kikatiba, tunafaa tufanye boundary reforms. Hizi boundary reforms na nini na nini, elections tumekuwa na by election. Hiyo elections zimekuwa disputed on the basis that kuja kuwa na nini, na electoral reforms. Hapana. So what the government is doing is they are afraid of the elections. Na hata sisi tukiwa shuleni tulikuwa tunaogopa mtihani. Unaona? Na hata upewe miezi ngapi kurevise, mtihani haitaipata ukiwa ready. Tunafikia tu ukiwa prepared. Na Mudavadi ajue he's been thrown under the bus. Mbona yeye mtu ambaye one he's holding unconstitutional office. Ile ofisi ambayo anazungumzia yeye haiko kwa katiba. Lakini yeye anazungumzia 2027 elections vile zitakuwa unconstitutional. He himself is illegitimate. Unaona? Huyu ni mtoto ambaye hata mwenyewe kwa hii familia he doesn't belong to this family. Lakini anataka kuwa spokesman wa hii familia. Na kitu ambayo haoni ni kuwa Ruto anamtumia, he's the one who's going to be hated by the people. By the time 2027 inafika, hakuna mtu atakuwa anasikiza Mudavadi. 2027, let us go into the elections. Vile kutakuwa kama hawajafanya SG census ya huko Mandera na wapi na wapi, they can organize for that mini census wafanye huko. Lakini hawezi waka postpone election ya 2027 ati bado wanafaa wafanye boundary reviews within after every 8 and 12 years. Because 8 and 12 years hazijafika sahi. If at all there is anything wrong, it's wrong with them. They were the ones who were supposed to organize for these things. Na kuna kitu ambayo inaitwa structural. They want to make these failing things to fail structural, no, it's by design. That's why umeona hata vile nilizungumza, hawataki kupeleka voter registration mashinani kwa sababu wanaogopa watu watakuja kupiga kura watawatoa. Sasa hata baada ya hiyo hawataki kura ya 2027 ifanyike. Ati wanataka tufanye nini? To change katiba kwanza. Where were they all these years? Mudavadi amezaliwa jana? Hapana. Where is the Attorney General? He's the chief legal advisor wa nini? Wa president. He's the one who's supposed to advise the president. Where was the Chief Justice? Attorney General anafanya kazi gani kama hawezi aka-advise the president? Ama the bwana, ndi bwana kama maana ni. So what Mudavadi is saying is that the government has failed. You see? Yes, this government has failed. And a government that has failed,
Inazima steam.
bwana, mimi nakwambia bwana
Kwa sababu inajua chenye unasema si ukweli.
hapana. Kitu sio ukweli ifunikwangi.
Stima inajua. Inafunikwa.
Hapana, uongo ina travel sana.
Pick up, pick up, pick up, pick up, pick up.
Yes. So what I'm trying to tell you is what Mudavadi anaambia watu ni kuwa our government has failed. Kwa kuwa what you are supposed to do hatukufanya. Sasa wanataka wapewe nafasi nyingine tena waendelee kutufail. Hapana. The Attorney General should be answerable. The Chief Justice should be answerable. Those advisors, legal advisors to the presidency, including Mudavadi himself. Yeah, but we cannot postpone elections kwa sababu ya upumbavu ya hawa watu.
Sawa, Mudavadi, tunapo nakupa dakika moja unajibu, alafu pia uzungumzie United Opposition. Gachagua yuko pale, akina Matiang'i ndio wale. Unadhani wajipange namna gani labda ndio wakuwe na ushawishi? Maanake juzi Atwoli kwenye runinga amesema kwamba if there is no Raila there is no opposition.
Kwanza naanza kwanza kumjibu tu mwanzo huko nyuma, lakini zote tulitoka. Inafaa ujue ile maneno ya gold mine haijaanzishwa na Ruto, ilianzishwa na Uhuru. That is why Oparanya alianzisha ile industry kule. Oparanya alianzisha mwaka gani? Ruto alikuwa president? Hakuwa president. Tutoka hapo. So ilianzishwa na serikali yenye ilipi? Ingefanyika hata Raila angekuwa kwa uongozi saa hii. Si ndio kitu ingefanya nini? Ingefanyika.
Sasa nikuuliza kabla hujaendelea, Oparanya amejenga gold mine hapa hivi. Nyinyi mmeleta mtu anataka kufanya hii factory, ana mine akipeleka kule. Sasa hii factory mlikuwa mnajenga ya nini?
Ndio maana unajua, ndio maana nikakwambia hiyo kitu ilianzishwa si ya kwamba imediscussiwa wakati wa Rais Ruto.
Inaendelea kufanya kazi gani?
Ilikuwa ni baadhi ya miradi ya Uhuru.
Sijakataa, ndo nataka unijibu wakati mzungu amekuja kuchimba gold.
Mzungu.
Hii kampuni inataka kufaidi, inataka kufanya kazi gani?
Sasa kampuni ni kwamba unajua wakati kwa mfano hiyo itatoka pale itaenda pale kwa hiyo nini kufanyiwa utafiti pale.
Kwa hiyo industry imefunguliwa pale. Na unajua uwezo kuna madini, unajua si dhahabu peke yake itatoka hapo.
Utafiti gani?
Kuna madini nyingine huwa inatoka kwa hiyo mchanga. Inafaa ujue hivyo.
Dhahabu inatoka na copper na silver.
Exactly. So lazima ziende through process. So hii kazi ya hiyo industry ni usifikirie tu ni dhahabu peke yake. Tu umeongelea kuhusu Gachagua nani nani. Hiyo mimi nikwambia, unaona kuna kura mbili Kenya. Hiyo tufikirie 2032. Kura ya ugavana Kakamega ni Fernandes Barasa ambaye mwenye anataka afikirie 2032.
32.
Kura ya pili ni Rais William Samoei Ruto ambaye mwenye anataka afikirie.
Ni nani atakuwa?
Sababu ni nini? Ikiwa ndugu yangu tulikuwa na system 2022, tulikuwa na security 2022, but what happened? Rais Ruto si kwamba anaenda kuiba, hapana. Yeye anaenda kupita tu kura ya halali kwa ile ambayo amefanya. Tulikuwa sisi bana, mimi ndio nakwambia bana. Unajua yeye mwenyewe anawaambianga, anawaambia wakati wa siasa bado. Wewe unajua unaangalia tu Kakamega kwamba Kakamega nikiangalia Rais Ruto amefanya nini peke yake, hapana. Na mark my word, before tuende election, Rais Ruto atakuwa na kitu ambaye ataleta kwa meza. Mumesema kwamba ni mtu wa kusema tu. Unajua hizo vitu ni ako kini kabisa, wacha nikwambie. Kwa sababu anajua ile vitu anasema atafanya, asipofanya ndio zitamfailisha kwa nini? Kwa election. Ndio maana ana speed up hizo vitu zifanyike. Come 2027 atawaambia mlisema sikufanya, nimefanya ama sijafanya. Matiang'i bana, Gachagua, Kalonzo bana, hata hapo nikwambie ukweli, hata wewe mwenyewe ukiangalia tu hapo, nani unaona anaangusha Rais Ruto? Hakuna mtu. Hata waunga mtu mwenye hata bwana mtu kama Raila tulikuwa 100% anaenda kukuwa rais. What happened? Sasa uleta Matiang'i. Matiang'i ako na Wakisii sijui ni 10, 15. Wewe ndio uleta nani? Bana, Rais Ruto unajua kwanza Nyanza ako 75%. Kuja hii Western yenye mnaongelea, unajua wewe ndio unasema tu Ruto tawe. Lakini Ruto yenye unaongelea Western hii, Rais Ruto ako 50%. Enda Rift Valley hiyo usiongelee. Central ako 50%. Coast kwenyewe ako 50%. Unasikia hapo? Unajua mahali tuko tuna siasa ya kusema Ruto nini na nini ni hapa na Central ambaye ako 50%. Inafaa ujue hivyo. Kama Nyanza wenyewe wanasema wanawakataa, wanakataa Sifuna, unaambiaje Sifuna? Wao wako kwa serikali na baba aliwaacha wapi? Kwa serikali. Tusiongelee yeye nimekuambia Rift Valley. Central nao kwenye mpaka eneo ya Gachagua. Kwenye alinamu usiku na mchana, mbunge alikuwa wapi? Unajua siasa ni tofauti na kuongea. Na ingekuwa kuongea ndio kunapitisha mtu. Raila angekuwa rais, kile angekuwa governor. Hiyo vitu mbili inafaa uweke kwa akili. Siasa ya Kenya ni kutoka vile ulisema mshike kura. Na mkishika kura msiende kukaa polling mpeo 200 ndio mvote. Mkishika kura ambia mtu wako wewe kama mbunge, mwambie enda upige kura urudi nyumbani. Ndio ataamua. Lakini akikaa ngoje 200, 300, 400, baba na mama watatoka, watapiga kura na watapiga nje ya serikali. Wacha nikwambie, unajua kijana ni watu ambao hawaja decide. Kijana wewe kama sai, aki niko 100% saa hii. Nikuchukue tu saa hii, nikupeleke kwa Rais Ruto tu hivi.
Mwambie kitu.
Ambia kwa Rais Ruto kitu. Kitu cha kwanza ni tumbo yako.
Ndamwambia one time.
Hapana, I'm sure bana.
Walai. Ndamwambia one time.
Bwana tunaongea tu. Unajua, mimi najua si kwamba sijui. Huyu kijana vile anapiga Rais Ruto, akienda tu hivi. Hiyo ndio kitu atafanya nini? Ataongelea.
Naangalia mwelekezi ananiambia kwamba muda umeisha. Mheshimiwa Shirako, naomba uzungumzie kwa pamoja United Opposition. Atwoli amesema, amekuwa kwenye runinga akasema kwamba tell me nani anaweza kuwa kwa opposition saa hii? There's no opposition without Raila. Malizia hilo alafu tutakuwa tunamalizia vile.
Mimi nataka nimalizie. Even with Raila there was no opposition when Raila was alive. Opposition ya saizi ni wananchi wenyewe. Wewe unauliza nani mwenye atatoa Ruto, ni wananchi ndio wanaenda kutoa Ruto. Ni wananchi wanaenda kupiga kura. Unaelewa? Na mimi Bwana Songa kama Eliud Owalo, Chief of Staff. Unajua mtu anaitwa Chief of Staff?
Namjua.
Yaani yeye ndiye anakaa pale na Ruto kwa ameangalia kwa hakuna kitu Ruto amefanya. Mpaka anasema hii he's saying one term. Anaona afadhali hata yeye asimame president. Sasa who am I? Hapa Kakamega mimi ni support Ruto. Eh? Yeye anafanya kazi na Ruto pamoja na ameona kuwa Ruto has done nothing. That way ameangalia akaona Afadhali hata mimi nisimame president. Na mimi tunajua kitu moja, tunaenda kuhakikisha Owalo's dream comes true. At least one. If he doesn't become a president, then he's going to make Ruto one term. No. Hey, Ruto atakuwa one term because yeye the dream yake ni ku make Ruto one term.
What?
That's why anataka kusimama president.
Eh.
Unaona? Na mimi siwezi pinga mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi ya president.
Mm.
Yeah, I'm going to support him. Even if it is support him by bringing a stronger opponent than him, but at least we ensure si wote tumefanya Ruto amekuwa one term.
Mm.
Aya. Kitu gani ingine nilikuwa ni respond?
Labda kuhusu Gachagua, amezungumzia mambo ya education kwa ufupi tu. Labda
Education Ruto hawezi zungumzia na huyu jamaa hawezi zungumzia kwa sababu wanajua wamefail. Na they have failed the education system.
Okay.
Sasa hata juzi akiambiwa free education akasema tutatoa pesa wapi? Afadhali aende ajenge stadium, alipe hao watu wanalipanga huko, lakini free education ashindwe. That one he cannot do it. Na Gachagua is a face to reckon. The only politician saizi mwenye akizungumza na kila mtu anakubaliana na yeye ni Gachagua. Unaona? Akitoa point akizungumza, amezungumza juzi mambo ya development na North Eastern. Na hata viongozi wa North Eastern wenyewe wameamka wakasema yenyewe ni kweli viongozi wetu hawatusaidii. Wanachukua pesa wanajenga Eastleigh, wanajenga South C na hawaishi na kwetu. That's the only leader mwenye the only hope yenye watu wako naye. And I'm not saying that Gachagua is going to vie for president in 2027. Gachagua is going to be a kingmaker. Unaona? He's very sharp. Na wale viongozi ambao wako kwa tawe opposition, nimesema ni viongozi ambao wako selfless. Hata alisema Natembeya anapelekwa nyumbani. Natembeya does not care going home. Unaona? But what he wants, watu wake Waluhya wakuwe na kitu kwa meza. Those few leaders wenye wanaangalia matumbo zao kama wakina Barasa, wakina Oparanya, hao ndio watu ambao wanaimba. Ukiangalia Barasa anaona one time anaenda nyumbani. Oparanya hawezi simama mahali popote. Lusaka ashamaliza term yake kule. Si ni kweli? Hao watu wote hao wanaona they don't have something to do. But the truth of the matter is, wale watu wa tawe, watu wako kwa opposition, this is the only people that mean good to the people of Kenya. And we must listen to that voice. Mambo ya kusema ati Ruto, umesema vizuri ati 2022 kulikuwa na machinery, kulikuwa na nini. What makes you think that what happened in 2022 cannot repeat itself in 2027?
Because the person mwenye aliwashinda ni yule mwenye anaenda kusimama.
But unaweza kuwa mshindi leo na kesho ukuwe ushindwe. Hey.
Hakuna bana. Huyo ni Rais Ruto na ni mtu ako na ushawishi.
Bwana Soka, hao watu wanaonanga Ruto ni is like a demigod. Hey, yani wanamuona kama jamaa ako na superpowers.
Ako na ushawishi, si superpowers.
Hey, ako na ushawishi kwenu lakini hana ushawishi katika miongoni mwa watu.
Wacha wakati wa siasa ifike, alafu atasema nini?
Eh.
Unajua Rais Ruto saa hii haongelei siasa. Saa hii anafanya maendeleo. He's working on that is huwezi, unajua wewe uko tu Kakamega, huwezi jua.
Maendeleo gani? Anafanya maendeleo gani?
Lakini ukitembea utajua.
Hafanyi maendeleo Kakamega, kumaanisha hafanyi maendeleo Kakamega.
Ndio, sasa ninakwambia ukitembea ni atajua.
Sawa. Eh. Atajua. Sawa sawa, mtazamaji, kumezidi kuchemka sana hapa ndani, lakini hivyo ndivyo inabidi kwamba tukatize kwa sababu muda pia hauruhusu. Nikiwaweka katika mizani, naweza sema kwamba Mheshimiwa Mudavadi huko amekuwa upande wa broad based, kutetea kabisa namna serikali chini ya muungano wa broad based inafanya kazi, na anatetea kali kali kabisa kwamba imeweza kudeliver. Yaani tunachosubiri tu ni mkia wa maendeleo ambao umeweza kusalia. Ametetea na akasema kwamba kama kuna kura mbili ambazo wapiga kura katika maeneo haya hawafai wahangaike naye ni Kakamega, manake Gavana Barasa anasema kwamba yeye ataweza kushinda 2027, Rais Ruto anasema kwamba ataweza kushinda 2027. Lakini Mheshimiwa Shirako anasema Kenya tuko pabaya, Kenya hatuko vizuri, Kenya tunaungulika. Anasema kwamba kuna makosa tulifanya kaunti ya Kakamega, kuna makosa wa Kenya tuliweza kufanya, na 2027 ni nafasi nzuri sana ya kuweza kurekebisha. Ndani ya Western Politics wamekuwa wachanganuzi wangu ambao tumekuwa pamoja nao, lakini mwisho tu niweze kumpa Mheshimiwa Shirako dakika moja tu kuweza kusema neno, alafu Mheshimiwa Mudavadi ili kwamba tuweze kumaliza ukiangalia kamera hii.
Asante sana Amaica Media kwa kunipea nafasi hii kuzungumza na wananchi wetu wa Kenya. Jambo ambalo mimi naweza nikasema ni kuwa 2027 tayari inakaribia. 2022 tulifanya makosa mingi kutokea kwa national government mpaka kwa county government. Wakenya wenzangu, 2027 tukitafuta rais, tutafute kando na rais ambaye tuko naye sasa hivi. Na Kakamega County tukitafuta governor, tutafute governor ambaye yuko tofauti na governor ambaye tuko naye saa hizi. Tumeona watu wetu wa Ikolomani wakiuliwa, wakinyanyaswa kwa sababu ya mashamba yao, na kile kitu ambacho naweza ambia Mluhya ni kuwa mababu zetu walikufa wakipigania haki na uhuru kwa hizi mashamba zetu, na tuko hapa kwa hizi mashamba kwa sababu yao. Sisi nasi vile vile historia itatujaji vibaya Iwapo hatutasimama wima na kupinga serikali ya wakati huu ambayo inataka kunyang'anya sisi mashamba. So nikimalizia, tuchukue kura vijana, tutafute vile tunaweza chukua kura hata kama serikali imekataa kuleta voter registration mashinani. Tujikaze, tuchukue kura kwa sababu kubadilisha uongozi mbaya 2027 haitakuwa ni kwa kuzungumza, haitakuwa ni kwa kuchoma magurudumu, ila kwa kupiga kura. Asante sana.
Mheshimiwa Mudavadi, sekunde 30.
Mimi kwanza ni kushukuru Amaica TV kwa kunialika. At least tunajua watu wetu wa Kakamega wanajua kinachojiri kulingana na maendeleo vile Fernandes anafanya na Rais Ruto. Kwa sababu najua kule nje wanadanganywa, wanaambiwa hajafanya, lakini tukifika hapa wanajua ni gani. Because wakienda kwa ground wataconfirm wapate ni hiyo. Pili ni kuambia Wakenya kwa jumla na watu wa Kakamega haswa, tupatie nafasi rais wetu Ruto aendelee miaka yake 10, aende nyumbani. Gavana wetu Fernandes Barasa apewe miaka yake 10 amalizie ile miradi, kwa sababu tukiangalia kazi ambayo amefanya kwa miaka 3 ukilinganisha na yule gavana aliyetoka, ni kazi ambayo amefanya mzito kabisa. So tumpatie muda wake afanye kazi, na vile ndugu yangu amesema wananchi waje kupiga kura, waende wachukue vile vitu, na wakichukua wasikuwe wale watu ambao, kwa sababu tunahitaji, najua kuna kijana pale hata anapenda Fernandes Barasa kabisa na hana ile muda kupata ile kuregister. Waende wajitolee, waende waregister kama voters, wapige kura, wapigie wampitishe miaka yake 5 yenye imebaki, wapitishe Rais Ruto na Kenya itasonga mbele. Asante.
Baada ya maneno mazuri, ushauri mzuri kutoka wachanganuzi wangu Mheshimiwa Bernard Shirako, Mheshimiwa Simon Mudavadi, hivyo ndivyo tunamaliza kwenye Western Politics. Hadi wakati mwingine tena ndani ya Amaica TV. Fuatilia pale chini, subscribe kwenye kurasa zetu, tutakuwa tunakuletea mengine, maanake kuna mengine hatujazungumza. Sifuna ndani ya ODM na Osotsi hatujazungumza, hatujasema kitu, yani una sababu ya kufuatilia tena, tutakuwa tunakueleza. Kutoka kwa Nelson Msonga, wakati mwema, kwa heri kwa sasa.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Umeona tu, umeona kutetea serikali.